Ndiwe Mungu e Mwokozi.
Baba unaweza,
Unaweza, unaweza. Tunapoenda kuomba maombi ya kuiweka wakfu mkoa wa Morogoro, maombi ya kuweka wakfu mkoa wa Morogoro ili mkoa wa Morogoro upate kuwa na amani, upate kuwa na usalama, utukufu wa Mungu upate kuonekana juu ya viongozi, mkuu wa mkoa. Hakikisha kabla hujamtaja mkuu wa mkoa, hujamtaja mkuu wa wilaya na wilaya zote za mkoa wa Morogoro, kabla hujaomba juu ya wizara zinazofanya kazi katika mkoa huu na idara mbalimbali, lazima tumweke rais kwanza mikononi mwa Mungu. Lazima tumweke rais wetu Samia Suluhu Hassan mbele za Mungu, kwa sababu anafanya kazi kubwa ya kusimama na maongozi. Unajua, Roho Mtakatifu akasema kabla ya mambo yote nataka dua, maombi na sala zifanyike juu ya wakuu na viongozi na watawala, ili tupate kuishi kwa amani na mwenendo wa kimungu ndani yetu. Kwa hiyo mpendwa unayetupata kupitia Tengwa TV na wewe ambaye uko pangoni pamoja na sisi tukiwa mahali hapa, hakikisha tunaomba namna hiyo, tunalia. Tumwambie Mungu juu ya kiti cha ufalme cha rais wetu kwamba Mungu kikatoe neema yako ikaonekane kwenye kila kiti, rehema zako. Ombea toba, omba toba kwa ajili ya Ikulu, omba toba kwa ajili ya rais, omba rehema Mungu airehemu serikali yetu, Mungu arehemu Ikulu ya Tanzania, Mungu amrehemu rais wetu, ampe maarifa akapate kumsamehe kama kuna mahali alienda kinyume, Mungu akupendezwa napo, omba rehema, mwambie Mungu samehe kiongozi wetu wa nchi, samehe ikiwa kuna maamuzi yalifanyika labda kwa mashauri mbalimbali, mwambie Mungu rehemu, rehemu. Na tumuombe Mungu hekima. Omba Mungu hekima juu ya baraza la Ikulu, omba hekima juu ya idara ya usalama iliyosimamia Ikulu. Omba hekima na maarifa juu ya rais wetu. Mwambie Mungu mjaze maarifa, mjaze hekima, mjaze ustawi katika fahamu zake, ili apate kujua namna ya kuenenda na kuingia na kutoka juu ya mataifa ya nje pamoja na watu wake walioko Tanzania. Omba, mwambie Mungu, omba. Baba, katika jina la Yesu tunaomba hekima na maarifa juu ya kiongozi wa nchi. Tunaomba rehema zako, tunaomba msamaha, tunaomba toba, tunaomba toba kwa ajili ya Ikulu, tunaomba toba kwa ajili ya serikali, na tunaomba toba kwa ajili ya kiti cha urais. Tunaomba rehema e Bwana, jaze mtumishi wako Rais Samia Suluhu Hassan. Baba, ukamtendee mema, ukamlinde katika jina la Yesu. Mlinde na maadui wote, mlinde na maadui wote e Bwana. Epusha roho za mauti katika jina la Yesu. Epusha roho ya mauti. Ikiwa Mungu unapeleka msamaha na ikiwa Mungu unapeleka toba Ikulu, Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ikiwa unapeleka rehema, ikiwa unapeleka msamaha, basi Baba, mabaya yasipate nchi hii, mabaya yasimpate rais, mabaya yasipate ikulu yetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba mtakatifu, kwa sababu wewe ni mwaminifu na wewe ni wa haki, tunaomba ukatende mema juu ya Ikulu katika jina la Yesu. Mpe marafiki katika nchi mbalimbali wanaokucha wewe, watu ambao roho ya Mungu inakaa ndani yao. Ondoa roho ya mapepo, ondoa roho ya giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika swala zima la mataifa mbalimbali, tunavyoingiliana kiuchumi, tunavyoingiliana kimikataba mbalimbali, uwekezaji na mambo mengine ya maendeleo, Mungu mpe hekima ya kutembea na maendeleo na kasi ya maendeleo kama iliyomo ndani yake katika jina la Yesu. Hiyo kasi ya maendeleo katika nchi isipate kukoma ndani ya rais, isipate kukoma ndani yake, isipate kukoma katika jina la Yesu. Hiyo kasi katika jina la Yesu, huku akimtanguliza Mungu, huku apate kukutanguliza wewe Bwana. Mjaze hekima, mjaze maarifa, kwani Sulemani kabla hajaenda kwenye kiti cha ufalme aliomba hekima. Baba, na mimi naomba hekima juu ya rais, naomba hekima juu ya wasaidizi wake, naomba hekima juu ya makamu wa rais, naomba hekima na maarifa juu ya waziri mkuu, naomba hekima juu ya bunge, naomba hekima juu ya wakuu wa mikoa, naomba hekima juu ya na maarifa na ulinzi na usalama juu ya wakuu wa wilaya. Ninaomba utukufu wako uende pamoja nao wakiwa kwenye majukumu yao. Nguvu ya Mungu ipate kukaa. Roho ya ufisadi na roho ya kuiba pesa za umma, ondoka katika nchi, ondoka katika jina la Yesu. Roho ya rushwa, ondoka katika nchi, ondoka. Omba, omba wewe uliye nyumbani, omba, omba, mlio watatu wanne kila mahali mliko, omba Mungu aondoe roho ya rushwa katika nchi, aondoe roho ya ufisadi, roho ya maonevu kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Uliyeko mahali hapa, endelea kuomba juu ya hicho kiti cha rais, endelea kuomba juu ya waziri mkuu, endelea kuomba juu ya makamu wa rais, endelea kuomba juu ya wakuu wa mikoa, endelea kuomba juu ya wakuu wa wilaya. Omba, mwambie Bwana, wewe ndiye Mungu. Oh, yanapotaka kufanyika maamuzi ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, yakabatilishwe kwa jina la Yesu. Maamuzi yasiyo sawasawa katika kila sekta, katika jina la Yesu yakabatilishwe. Tunashukuru wewe Bwana kwa sababu ya hekima yako na maarifa yako, na kwamba utamstawisha rais mtumishi wako katika kiti chake cha enzi cha Ikulu, na kwamba utaleta ustawi kwa Tanzania, na kwamba kwa toba hii na rehema hizi utazuia mapigo na maangamizi, utaleta mvua kwa wakati, utaondoa njaa katika nchi, utaondoa tauni katika nchi. Bwana, kwa toba na rehema za wakuu na viongozi wa nchi utaisamehe Tanzania, utaondoa yale maneno ulioniambia ya kwamba utaiadhibu Tanzania ikiwa haitatubu, ikiwa haitasimama. Baba Mtakatifu, ndio maana tunaomba rehema na toba juu ya rais wetu na viongozi walio chini yake, kwa jina la Yesu, wasipate kumwangusha katika maamuzi mbalimbali, katika idara zao, katika wizara zao, wasipate kumwangusha katika maamuzi yao yasiyofaa. Oh, kwa jina la Yesu, huko wakuu wa mikoa wanakofanya kazi, Mungu peleka ustawi. Oh, peleka ustawi e Bwana. Ndipo wanaokumbuka mkoa wa Morogoro. Tunapoweka wakfu siku ya leo, tunaweka wakfu mkoa huu kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya Mungu ipate kutawala, watu wakapate kumwabudu Mungu kwa furaha na kwa amani, wakamtafute Mungu uso, wakakutafute Bwana, wakaone amani wanapoenda hospitalini, wanapotaka maji, wanapohitaji umeme. Baba, sababisha wepesi katika kila idara na kila sekta, ili nguvu zako zikapate kuonekana, ili uwezo wako upate kuonekana, ili moto wako upate kuwaka na kuteketeza kazi zote za yule adui, kwa jina la Yesu Kristo. Huu mkoa Mungu ukawe na maendeleo, ukawe na maendeleo. Oh, watu wanapolima chakula, Mungu wape mvua. Oh, mashamba yote yakanyeshewe mvua. Oh, mashamba yote yakanyeshewe mvua. Barabara zote malaika wako wakasimame katika hizo barabara kuzuia ajali, kwa jina la Yesu. Weka usalama juu ya trafiki wanaosimama barabarani, weka weledi na uaminifu juu ya jeshi la polisi katika mkoa wa Morogoro. Weka amani yako katika mkoa huu na utukufu wako hospitalini na maeneo yote ya Wizara ya Elimu. Mungu weka ustawi na rehema na msamaha juu ya wote waliokosesha hiyo wizara isikae sawa sawa. Wizara ya Kilimo inayosimamia mkoa wa Morogoro na watendaji wote katika mkoa huu kuanzia ngazi ya juu mpaka ya chini, na waweka wakfu kwa Bwana katika jina la Yesu. Na waweka wakfu watumishi mbalimbali wa umma na watumishi wa Mungu walio katika mkoa huu. Baba, warudi katika kusudi lako na wapate kukutumikia wewe kwa moyo wa kweli. Kila mmoja asiache njia zake mbaya, akutafute uso Bwana. Naomba rehema ninapowaweka wakfu, naomba rehema ninapowaweka wakfu wewe Bwana, katika jina la Yesu. Ni mkoa huu wa Morogoro. Naomba juu ya mkuu wa wilaya, wakuu wa wilaya mbalimbali, mbunge aliyeko hapa na madiwani na wenye viti wa mtaa na kila sekta ambayo inasimamia ustawi wa maendeleo katika mkoa huu, kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu na wa haki. Ninaomba kila mtumishi wa serikali aliye katika mkoa huu apate kusikiliza maongozi ya rais na maamuzi yanayofanyika kutoka Ikulu yafanyike kwa wepesi na upendo, na gharama za fedha zinazotolewa pesa kutoka serikali kuu kuja kwenye wizara mbalimbali ziende kwa uaminifu. Mungu apate kutusamehe, kwani Mungu anachukia anapoona watu wanakula rushwa. Mungu anachukia anapoona pesa za maendeleo zinaelekezwa watu kujinufaisha wenyewe na kujenga majumba yao ya kifahari na kununua magari ya milioni mengi kuliko kuleta maendeleo kwa wananchi. Naweka roho ya maendeleo, naweka roho ya uamsho kila mahali, roho ya uamsho huko serikalini, roho ya uamsho kwenye ofisi zao, kwa jina la Yesu. Kila mtu anapotaka kugushi pesa, roho ya hofu ikamwingie. Anapotaka kugushi pesa za maendeleo katika mkoa wa Morogoro, hofu ya Mungu ikamwingie kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kazi ikawe nyepesi kwenye ikulu ya Rais Samia, kazi ikawe nyepesi anapokuwa akifanya kazi, akiachilia maelekezo juu ya wasaidizi wake, kazi ikawe nyepesi. Oh Mungu, ondoa huo mzigo mzito na hayo masononeko yaliyomo ndani yake, ondoa masononeko, ondoa majonzi. Oh, weka faraja ndani yake, kwa sababu amesikia sauti yako, naye anasema Baba nisamehe. Najua itakuwa ni usiku au mchana atakapoisikia klipu hii, lakini atasema Mungu uliyeniumba tangu tumboni mwa mama yangu, unisamehe, unisamehe ikiwa nimeenda kinyume na mapenzi yako au nimefanya maamuzi mahali fulani ambayo Mungu haikukupendeza. Oh, maana Mungu aliniambia toba itaanzia Ikulu mpaka kwa mtoto anyonyaye. Baba Mtakatifu, samehe, samehe, samehe. Rehema zako ni nyingi kuliko maasi yetu na maovu yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amen, amen.
Ikiwa leo ni siku yetu ya tano katika ziara yetu ya toba ya kitaifa mkoani Morogoro. Leo tunahitimisha maombi ya kuiweka wakfu mkoa wa Morogoro. Leo tunahitimisha maombi ya kuweka wakfu mkoa wa Morogoro. Kumbuka tumekuwepo katika siku tano, na katika hizi siku tano tumekuwa tukienda katika mapango tofauti tofauti, mahali ambako Mungu alituonyesha kuna madhabahu za shetani katika mkoa huu wa Morogoro, na Bwana akasema lieni kwa ajili ya huo mkoa. Tumelia kwa mkoa huu na maombi na maombolezo na kuomba toba kwa mkoa huu wa Morogoro, ili Mungu aikumbuke nchi yetu Tanzania, aukumbuke mkoa wa Morogoro na wananchi wake. Mungu aweze kuondoa roho za mauaji, roho za mauaji, roho za uchawi, aweze kuziondoa katika mkoa huu, ili Mungu aweze kuleta mustakabali katika serikali ya Tanzania, akibariki nchi yetu na kuitendea mema, akiepusha na mapigo na adhabu inayokuja mbele. Nchi zingine ambazo Bwana aliniambia zitapitia katika kipindi cha adhabu zimepigwa mno, na kabla hazijapigwa nilianza kusema, nikawaambia kila taifa liingie kwenye toba. Nimesema na Afrika Mashariki, nimewaambia nchi za Malawi, nimesema na nchi Msumbiji, nimesema na watu wa Uganda, nimesema na watu wa Zambia, nimesema na Tanzania, nimesema na Kenya juu ya nchi, nikasema hakuna nchi ambayo haitapokea kipigo. Kwa hiyo kila nchi iingie kwenye maombi ya toba. Kwa hiyo kwa sababu Mungu ametujalia neema ya kusimama na Tanzania na mataifa mengine ya Ulaya, Amerika, Asia, Brazil, Mexico, ambako Bwana ameahidi kupiga kipigo cha ajabu. Akasema waambie watu waingie kwenye toba, kuiombea Tanzania na Afrika na dunia nzima. Maeneo ya kule nchi za falme za Kiarabu, Bwana akanambia atapiga kipigo cha ajabu mno. Nikaingie nikawaambia watu tuingie kwenye maombi ya toba, kuomba rehema kwa Mungu wetu. Lakini watu wamekuwa na shingo ngumu. Wale wachache wamejitokeza, wanaojaribu kunyosha mikono yao kuomba pamoja na sisi na kusapoti mwendo huu wa kampeni. Mungu awabariki. Kumbuka, hii ni kampeni ya kuomba toba na rehema kwa Mungu wetu, kijiji kwa kijiji, kaya kwa kaya, mtu kwa mtu, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa. Imenigharimu kupita kila nyumba. Ziko nyumba zingine kijijini kama unavyoona namna hii. Angalia, watu hawa wana smartphone, hawana redio, hawana TV, watasikiaje? Bwana akanambia pita nyumba kwa nyumba na timu yako, pita kaya kwa kaya na timu yako, lakini nenda kila mahali nitakapokuelekeza, waambie watu wangu kufunga, tangaza mbiu ya maombi ya toba na kulia. Ni kweli nilianza kwenye media na televisheni na waandishi wa habari nikawaita, lakini Bwana akanambia sasa kuna watu wangu wako vijijini, wako mapangoni, tembea tembea, nenda milimani, nenda mabondeni, shuka, panda. Kuna watu wangu huko hawajasikia habari hii. Nimewaweka, pita nyumba kwa nyumba, sema na watu wangu, tangaza maombi ya mbiu ya hali ya kulia na kutubu, ili Mungu atupe mvua kwa wakati, mvua itakayotupa chakula, kwani Bwana alisema kutakuwa na njaa katika dunia nzima. Kwa hiyo Tanzania, kama tukimlingana Mungu, yeye atatupa chakula kwa wakati. Njaa itakayokuja, wapendwa wangu, tusipoomba na kulia, ni njaa ambayo haijawahi kutokea. Niwaambie ukweli, ndio maana imenilazimu kupita nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, mguu kwa mguu. Tuna gari letu lakini ni dogo, halitoshi kubeba timu nzima kama unavyotuona. Tungelipata mtu mmoja, tungelipata mtu mwaminifu katika taifa la Tanzania ambaye akanyosha mkono wake akalia machozi akasema, ninachangia kupata gari kubwa hata kama Costa. Tukipata Costa at least tutasema tunaweza tukatoshea watu 20, 25. Tukaenda mkoa kwa mkoa, tunapofika katika kila mkoa tunapaki gari pale chini, tunaanza kupanda milimani na kwenda vijijini, tunakwenda. Lakini sasa hivi gari yetu ni ndogo, inabeba watu wanne tu.
Nikawaambia mjitoe hayo magari, kwani ya nini? Yatakaposombwa na maji yatawasaidia nini? Utakapokufa litakusaidia nini? Weka kwa ajili ya Injili na maombi ya kuliombea taifa, ili gari yako ifanye kazi ya Mungu, ifanye kazi pamoja na Mungu. Mungu ataikumbuka familia yako, atakumbuka kipato chako, Mungu atakumbuka vyanzo vyako vya mapato, kwani hakuna mtu anayeguswa kutoa hata gari kubwa itakayobeba wana maombi hawa unaowaona. Huoni wana maombi hawa wote natembea nao, wengine nawaambia basi shukeni kwa miguu tu muende, wengine nawaambia pandeni mabasi, tunachelewa kufika. Kumbuka Tanzania ina mikoa karibu 30. Angalia mikoa 30 na kitu, yote tutaifikia kwa wakati. Tunahitaji kwenda kwa wepesi. Huu ni mkoa wetu wa tatu, tunakwenda Iringa. Leo tunaondoka usiku, tunaondoka kwenda Iringa. Tunaondoka Iringa, lakini tunaondoka kwa mafungu mafungu. Pengine tungelikuwa na gari la wastani wa kubeba watu 20, tungeliondoka pamoja. Tukifika pale Iringa tunatawanyika. Magharibi watu 5, kaskazini watu 5, kusini watu 5, mashariki watu 5. Tukishashika namna hiyo tunaomba katika huo mkoa, Mungu aukumbuke huo mkoa. Sasa watu ambao wangeweza kujitoa wangerahisisha huu kazi ya Mungu. Unajua Daudi alipogundua kwamba aliye juu ndiye anayetawala katika ufalme wa wanadamu, alisema, Bwana, nitafanya haraka kuyatii maagizo yako. Nitafanya haraka. Wako wapi watu wanaosikia sauti hii waweze kufanya haraka? Angalia wamama hawa wanavolia, wanavoomba, wameacha nyumba zao, wameacha watoto wao, wametoka Dar es Salaam, wengine wametoka Mwanza, wamekuja pangoni hapa, wako pamoja na mimi, wanalia, wanalia kwa ajili yako, wanalia kwa ajili ya mkoa wako, wanalia kwa ajili ya watoto wako, wanalia kwa ajili ya mke wako na mama na baba yako na mme wako, wanalia, wanalia. Watoto wetu tutawapeleka wapi kama taifa tusipomlingana Mungu? Tunahitaji mtu mwaminifu ajitokeze aseme, mimi natoa usafiri wa kudumu na wapa kwa ajili ya Injili tu, chukueni gari hili, nampa Bwana, nampa Bwana, nampa Bwana, ili tuende kwa wakati, ili tuende kwa wakati. Angalia, angalia watoto hawa, tungeliwafikiaje hawa watoto huku vijijini? Tungewafikiaje hawa wakina mama unaowaona hawana simu, hawana television, hawana redio, lakini wanahitaji kuingia kwenye toba. Watasikiaje ikiwa tusipoenda? Watapelekwaje wasipopelekwa? Wataihubirije wasipopelekwa? Tunahitaji kupata watu waaminifu watakaotupeleka mkoa kwa mkoa kwa spidi, kwa kupata usafiri wa spidi kubwa. Kumbuka, nimeitwa kuleta mapinduzi ya kiroho. Oh, tunahitaji kurudi kwenye maombi ya mapangoni. Oh, kanisa sikia, sikia, tunahitaji kurudi katika maombi ya mapangoni. Acha ustaarabu, kuomba huko nyumbani haitakusaidia. Tuingie mapangoni tujifiche. Unajua wale watu 7,000 waliokuwa wapigi goti kwa Baali, oh, Obadia alikuwa amewaficha kwenye mapango, alikuwa akiwapa chakula, walikuwa wakiomba kwa ajili ya Yerusalemu, kwa ajili ya Israeli. Lakini Eliya alikuwa anapita pango kwa pango akiwa anakwenda kwa kusudi la Bwana. Lakini wakati huo kulikuwa na watu 7,000 wanaomwombea nabii Eliya, wanaojitoa kwa ajili ya nabii Eliya. Obadia alikuwa akiwalisha, Obadia alikuwa akiwalisha. Wale watu 7,000 walikuwa wanamwombea Eliya asimame apate ujasiri. Ndipo nguvu za Mungu zikawa zinatembea kwa Eliya pamoja naye, zinatembea katika miaka 3.5 ya njaa iliyokuwepo katika Israeli. Ilikuwa ni adhabu ya wana wa Israeli kwa sababu walimwacha Mungu, wakaabudu madhabahu za Mabaali, wakamwabudu Baali. Mungu naye anasema, sikia Tanzania, usimwabudu Mungu Baali, usimwabudu joka wala sanamu yake, wala usiwahifadhi wachungaji wachawi, wala manabii wachawi, wala mitume wa uongo, wala usihurumie, kemea, onya. Oh, Yesu atusaidie. Kumbuka, nataka watu ambao wataingia mapangoni kama nyakati zile. Wengine sikia, wakati wa amani ndio wakati wa kuomba. Wakati Mungu anapotoa taarifa, wakati wa amani anatakia taifa hilo amani. Kumbuka taifa Tanzania ni nchi ya agano.
Mungu atusaidie. Angalia, Mungu amekuwa akitupa marais tofauti tofauti kwa awamu tofauti tofauti, lakini wote wamekuwa wanyenyekevu mbele za Mungu. Na sisi tunahitaji kuwaombea marais, tunahitaji kumwombea rais wetu na kumtegemeza katika maombi, ili Mungu amsikizishe sauti yake, ili Mungu ampe hekima na maarifa juu ya kuongoza nchi. Mungu ampe ustawi katika ikulu yake, Mungu ampe ustawi katika bunge la Tanzania, Mungu awape ustawi mahakama, Mungu alete ustawi katika kila wizara. Tunahitaji kumwombea mbunge mmoja mmoja, kuombea juu ya mawaziri wanafanya kazi. Tunahitaji kuombea, tunahitaji kuombea, tunahitaji kuombea, tunahitaji kuombea wanasiasa ili wamtegemee Mungu, wasiende kutegemea waganga wa kienyeji. Wako wapi watu wa kujitoa kupita nyumba kwa nyumba kuhamasisha maombi? No, lazima nyakati za kwanza zirudi. Unajua, nazitamani nyakati za Moses Kulola, ninazitamani nyakati za kina Daudi alipokuwa akitembea kwa miguu akipanda mlima wa Mizeituni huko akilia. Ninatamani hizo nyakati, na mimi natembea mlima kwa mlima. Tuko tayari kuvua makoti na kutupa pembeni na kupiga magoti na kulia, tuhamasishe. Oh, unajua ibada za fellowship lazima zirudi ili kuleta injili ya uamsho tena duniani, kuleta injili ya uamsho. Oh, tunapita kaya kwa kaya kuhamasisha fellowship za zamani lazima zirudi. Wamama waimbe ule wimbo ule na ukumbuka, twendeni Sayuni, Sayuni, kwa Baba, Sayuni, Sayuni, Sayuni. Ziko wapi nyimbo za zamani tuimbe Sayuni? Kuna nini kule mlimani? Kuna nini kule mlimani mwa Sayuni kwa Bwana? Kuna nini kule mlimani kwa Sayuni kwa Bwana? Tuko wapi wa mama waimbaji? Tuimbe bila magita, tuimbe bila zomari, tuimbe kwa chupa na kale kadude kakusukumia msumari kachupa. Wanakumbuka, tuimbe, tuimbe kwa namna hiyo, tuimbe huku tunapanda milima, tuimbe huku tunafanya ibada za fellowship nyumba kwa nyumba. Hapo ndipo uamsho utakapokuwa unatokea ndani yenu. Mimi ni mwanzilishi wa huduma hii ya uamsho. Bwana aliweka ndani yangu roho ya uamsho na matengenezo na kuleta mapinduzi ya kiroho. Tuimbe nyimbo zile za kale. Oh, wanasema wakina Ezra pale kando ya mto wa Babeli ndipo walipoketi na wakaimba, wakazikumbuka nyimbo za Sayuni, wakalia wakaimba kwa nyimbo za Sayuni. Walikumbuka Somali, walikumbuka Matali walipokuwa hekaluni, lakini hawakujua nyakati mbaya za kuijiliwa kwayo. Pale hekaluni kulikuwa na wana wa Sayuni. Pale hekaluni Yerusalemu, katika ibada ile kulikuwa na makuhani wanakula vizuri sadaka, wala hawakuwahurumia wajane wala yatima, wala hawakuwakumbuka manabii, walikula peke yao. Ndio nyakati mbaya zikawajilia ghafla. Nebukadneza akatumwa na Mungu kwenda kuwapiga na kuwausuru. Bwana ameagiza mharibifu kuja katika dunia na kupiga. Kumbuka, na sisi tunapaswa kutoka mahekaluni huko na kula sadaka za watu na kujinufaisha kwa mapato ya aibu. Tuingie mapolini, milimani, tumlilie Mungu, tumlingane kabla taifa halijapelekwa utumwani, kabla njaa haijatokea, kabla mafuriko hayajatokea, kabla watoto wetu hawajafa. Oh, tuombe ili Mungu aondoe roho ya ushoga katika taifa. Tuombe ili roho mbaya za ujambazi ziondoke katika taifa, roho za mauaji, watu wanaua wana wao kwa wao, baba anaua mtoto, mtoto anaua mama. Oh, baba anaua, anamnyonga mwanae, mama ananyonga mtoto aliyeko anayemzaa leo. Tuombe toba na kuomba rehema, tulie kwa Bwana, tumwambie Eloi, Eloi, Eloi rikasakarandarabakusarabakufaledgadena yekekekesikorabababasinto legadinikarababababasi. No, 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 no. Wako wapi wa mama watoke huko, waje tuomboleze namna hii, waje tulie namna hii, tumlingane Bwana, tuseme hii Jehova, hii Bwana, turehemu, tukumbuke, tuponye. O, ponya taifa letu, ponya serikali, ponya viongozi, ponya wachungaji na maaskofu, ponya mitume, ponya manabii, rudisha manabii wa kweli, ondoa roho za uchafu katika nchi, ondoa roho za manabii wa uchafu katika nchi wanaotunga mavumbuzi yao, weka hofu ndani yao. Wako wapi? Mjitokeze tulie.
Mko wapi mnaojitokeza kupeleka hata kwa sadaka zenu? Pelekeni basi, pelekeni basi, pelekeni kwa wingi, wala si kwa uchache, ili yamkini Bwana atatuhurumia, tusije tukakumbuka shuka kumekucha, kama Ezra na Nehemia walipokuwa wakilia kando ya mto wa Babeli. Anasema hapo ndipo tulipoketi tukazikumbuka nyimbo za Yerusalemu, tukaimba nyimbo za huzuni, tukaimba tenzi za rohoni, lakini tayari tumeshakuwa watumwa, lakini tayari njaa imeshaingia, lakini itatusaidia nini? Ni heri tulie sasa, ni heri tuombe sasa, kabla hayo mabaya hayajafika katika mipaka ya nchi yetu, kabla magonjwa ya kutisha ambayo hayana tiba wala hayajulikani ni magonjwa gani hayajaingia katika mipaka ya nchi yetu. Tulie na kuomboleza. Nami nalitangaza ujumbe huu tangu mwaka jana mwezi wa 12 mapema 2022, mwezi wa 12 nikaanza kutangaza mwaka 2023 ni mwaka wa matatizo, ni mwaka tutaipitia miaka 7. Tunakwenda kupitia miaka 7 ya matatizo, miaka 7 ya ajabu, ya adhabu, miaka 7 ya mapigo, miaka 7 ya dhoruba, miaka 7 ya matetemeko, miaka 7 ya mafuriko. Oh, lakini tukimlingana Bwana, huo upepo wa kaskazini na kusini utakaovuma kama kimbunga hautatugharikisha sisi wala watoto wetu, ikiwa tutamlingana Bwana sawa sawa. Hey, Yesu, na wahamasisha watu wako Tanzania na Afrika na dunia nzima, kila mmoja jifunge kibwebwe. Wamama funga kibwebwe. Oh, tupa kimini pembeni. Oh, sio wakati wa kwenda saluni tena kuweka rasta. Oh, sio wakati wa kupaka makucha rangi. Sio wakati wa kusugua kucha. Sio wakati wa kuweka hereni na vitali. Sio wakati wa kuweka vikuku na visubu. Sio wakati wa kuweka vikuku kwenye miguu. Huu ni wakati wa kutupa njuga zenu. Huu ni wakati wa kutupa njuga zenu. Huu ni wakati wa kuvaa kibwebwe tumboni. Huu ni wakati wa kufunga kilemba kichwani na kusema twendeni Sayuni kwa Bwana. Mlima Sayuni uko wapi? Tutafute mlima Sayuni. Wa baba aliwaambie, huu sio wakati wa kuingia baba shopu na kuanza kujilemba. Huu ni wakati wa kuvaa magunia na kuingia polini na kulia. Wakati wa kuvaa safari buti. Huu ni wakati wa kuvaa safari buti na kuingia kazini kuomba rehema kwa Bwana, maana mabaya yamekusudiwa juu ya Afrika, juu ya dunia nzima miaka 7. Mungu atukumbuke katika kila mwaka. Endelea kufuatilia Tengwa TV ili kuletea safari zote za Mwalimu Augustine Tengwa na timu yake. Endelea kufuatilia Tengwa TV. Fuatilia Tengwa TV. Mungu atusaidie wote. Tengwa TV itakupa safari zote za mwalimu, mkoa kwa mkoa, nyumba kwa nyumba, na huko atakakokuwa nafika mikoani, au tokeni watu wa mkoa huo. Mnaposikia tangazo hili, mnaposikia habari hii njema, mnaposikia mbiu hii, tokeni mashambani kwenu, tokeni mijini kwenu, ungamaneni naye, mshikamane naye katika maombi ya kuliombea taifa, kuomba toba kwa ajili ya taifa, kuomba kwa ajili ya rais, kuomba kwa ajili ya bunge, kuomba kwa ajili ya mahakama, kuomba kwa ajili ya wizara zote, kuomba kwa ajili ya mipaka yetu, mipaka yetu ya Tanzania, kuomba kwa ajili ya wananchi wetu, kuomba kwa ajili ya watoto wadogo wanyonyao, kuomba kwa ajili ya mabinti zetu wanaobakwa, kuomba kwa ajili ya watoto wetu waliofanywa kwa wanawake wa wengine, wamefanywa ushoga ili kuharibu kizazi kijacho. Oh, ndio maana unaona kasi ya mabinti kuolewa imepungua. Mabinti nao wanajazana makanisani kutafuta upako kwa manabii wa uongo na wachungaji wa uongo na mitume wa uongo na maaskofu wa uongo, wakitumainishiwa kupata wanaume. Oh, wanaume mnaowataka kwa Bwana hawako. Oh, wanaume mnaowatafuta, oh, wote wamemezwa na joka. Wote wamemezwa na joka, wamekuwa mashoga. Oh, watawezaje kukuoa wakati vijana wote wa Dar es Salaam wamekuwa mashoga? Itawezekanaje ikiwa vijana wote wa Arusha wamekuwa mashoga? Itawezekanaje ikiwa tusipoinuka kuomba kwa ajili ya watoto wetu wa kiume, ambapo shetani amemwaga roho ya tamaa ndani yao ya kutaka kufanya ngono kinyume cha maumbile? Itawezekanaje? Itawezekanaje kuepusha mabinti zetu vyuo vikuu? Itawezekanaje tusipotoka kuomba? Itawezekanaje? Itawezekanaje? Itawezekanaje mpendwa, kama tusipolia mlimani namna hii? Itawezekanaje kama tukilalia vitanda, kama tusipoenda pango kwa pango? Itawezekanaje? Oh, itawezekanaje?
Tuombe kwa ajili ya majeshi ya ulinzi na usalama. Tuombe kwa ajili ya usalama wa taifa, wawe na weledi katika utendaji wao wa kazi, watende haki katika kazi zao. Tuombe kwa ajili ya wakuu wa mikoa, watende kazi katika kazi zao, waweze kufanya kazi na roho ya mshikamano na rais, wala wasitunge hila kwa ajili ya rais. Oh, wasitunge mabaya. Wasaidizi wa rais waweze kumsaidia kazi vizuri, wasaidizi wa rais wa nchi yetu ya Tanzania. Tuombe roho ya umoja, tuombe roho ya mshikamano, wasiwaze mabaya kwa ajili ya Ikulu wala kwa ajili ya madaraka. Tuombe kwa ajili ya wanasiasa na chama kilichoko madarakani, ili Mungu aweke amani na utulivu. Tuombe kwa ajili ya vyama vya upinzani. Tuombe katika kila sekta na kila eneo na kila jambo tuliseme mbele za Bwana. Unajua sisi wana maombi ndio tumeshika hatima ya kila kitu. Sisi tunaweza kugeuza nyakati na majira kwa sababu ya kuomba. Unajua Daniel alipoomba, Mungu akabadili nyakati na majira, akamsikia Daniel. Unajua tukiomba Mungu atabadili majira na nyakati. Unajua tukiomba Mungu atabadili majira na nyakati. Unajua tukiendelea kumsihi Bwana, Mungu atabadili majira na nyakati. Oh, Mungu atatupa baraka, Mungu atatutendea mema tukimlingana. Watu wamekataa kuachia vitanda, wanaomba kistaarabu, wanaomba na magodoro. Leo, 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 ondoka kwenye dhana hiyo, rudi, rudi mahali hapa tulipo. Usifiwe utukufu wako e Bwana, usifiwe, usifiwe Bwana, usifiwe, usifiwe uradhi wa mapenzi yako. Nyua zako na ziheshimiwe na kila mtu, kila mtu aziheshimu nyua za Bwana, kila mtu aziheshimu nyua za Bwana, kwa Yesu Kristo Mwokozi, amen. Kwa hiyo sisi cha kujikita nacho ni ile neema iwazukie. Tunaomba Bwana, peleka neema yako, ipo tayari, neema iko angani, ikawazukie watu, iwazukie maaskofu. Badilisha fikra za wachungaji, badilisha fikra na mitazamo yao. Wasitafute pesa kanisani. Kanisa sio sababu ya kutafuta pesa. Yaani kanisa sio chanzo, sio source ya kupata hela. Anategemea kanisa ili apate maisha. Mungu hajatuma hivyo. Kwa hiyo waombaji ndio tumeachia wachungaji watafute hela. Wachungaji ndio tumeachia nchi ipigwe. Mungu akasema nitapiga nchi kwa matetemeko, nitapiga nchi kwa upepo, kwa vimbunga, nitapiga nchi za Afrika Mashariki, Magharibi na Kusini, nitapiga Ulaya, nitapiga Kaskazini, nitapiga Ujerumani, nitapiga China, nitapiga Brazil, nitapiga Mexico, na nimezitaja. Mungu akasema nitapiga. Waombaji hawapo. Mtu mmoja akapiga simu nilikuwa channel akasema, oh, tupo tunaomba. Mbona hata huu mwezi ni wa kwanza? Hayo maombi mnayoomba, mnatafuta mambo yenu wenyewe, sio kusikiliza sauti zenu juu kwa Mungu. Hicho ndicho Mungu anachotaka. Leo sisi ni siku yetu ya ngapi? Ya 5, mkoa wa Morogoro. Tuko tunazunguka mapangoni tu. Mapangoni. Tunatafuta nini? Tunaposema Mungu nibariki nipe gari. La kazi gani? Gari si ile ulitumie kwenye injili. Sasa injili sio kutoka nyumbani kwenda kanisani. Useme hiyo ni injili. Kila siku kutoka nyumbani kwako, una gari lako na watoto wako, unaenda kanisani. Eti gari, eti hiyo ndio Mungu amenipa gari ili nibebe watoto wangu nitoke kanisani, nyumbani kwenda kanisani. Nyumbani pale, Biblia ni pale. Hivi ni Mungu. Wakati watu wanafia dhambini huku, vijijini huku. Watu wamekaa kule, kuna sehemu Yesu hajahubiriwa, hawana TV, hawana smartphone. Mbona tuombe Mungu apeleke watendakazi huko, amsha roho za vijana ziende. Hayo ndio mapenzi ya Mungu tunapaswa kuomba mlimani. Kuzuia ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Sisi ndio tunazuia ghadhabu ya Mungu. Baba, zuia ghadhabu yako. Shuhuda nyingi, sijui kama mmeshazipata, sijui kama mmesikia, sijui. Mimi sijui. Sasa turudi kupokea barua za uamsho pale Asia. Tuone ni kanisa gani ambalo Yesu alilipongeza. Ni kanisa gani? Makanisa yote Yesu alisema uwe na bidii ukatubu, uwe mwenye kukesha. Kumbuka ni wapi ulipotubu. Sasa neno la jambo la kukumbuka ni la kwako. Wapi umeanguka? Maaskofu wameanguka wapi? Wachungaji wameanguka wapi? Angalieni hali ya nchi ilivyo jamani. Angalieni. Kama sisi tutatafuta mapenzi yetu kwenye mapango. Angalieni hali ya nchi, mbwa mwitu wameshaingia. Angalieni Dar es Salaam ilivyojaa manabii wa uongo. Sisi wana maombi tunaweza kuwaondoa Dar es Salaam manabii wa uongo, japo ni siku za mwisho manabii watatokea, lakini sio lazima watokee sisi tukiwepo. Kuna sehemu tumeacha.
Haiwezekani tangu asubuhi mtu akifungua TV anamkuta nabii huyu mtu wa uongo. Anafungua channel hii, nabii huyu wa uongo. Akifungua radio hii, nabii huyu wa uongo. Kila mtu anasema njoo kwangu. Leo ni siku yako ya kufunguliwa. Kila mtu leo ni siku yako. Sasa tunafanyaje? Hii ndio nia ya Yesu kweli? Hapana. Lazima tubadilishe gia. Hii gia sio yenyewe. Huu sio mwendo. Sasa hivi tulivyo katika maombi haya, maana yake ni kwamba tunataka majawabu. Majawabu ya maombi yetu ni haya. Ngoja nitoe mfano mmoja. Biblia inasema kuhusiana na maombi ya Yabesi, Yabesi na nani yule? Yabesi. Yabesi, Biblia inasema alizaliwa, mama yake alibeba mimba katika hali ya huzuni. Alikuwa mtu mwenye huzuni. Maombi, wengi wanasema tunaomba maombi ya Yabesi. Unayafahamu? Kabla hujamwona Yabesi anaomba, Yabesi, Biblia inasema hivi, naye Yabesi akamlingana Mungu wa Israel. Kwa hiyo watu leo wana maombi, wanaondoa neno kumlingana, wanatafuta maombi ya Yabesi. Lakini hawatafuti bidii ya Yabesi aliyoitumia kumlingana nani? Mungu. Hawaitafuti hiyo bidii. Sasa kumlingana Mungu ni kufanyaje? Ni kuketi pamoja naye na kujua Mungu anataka nini Morogoro, Mungu anataka nini katika nchi. Tukipanda pangoni tumuulize Mungu, unataka nini? Unataka nini? Naomba niwaambie Watanzania, tuko hapa mlimani pangoni na watumishi wa Mungu wana maombi hawa, wameacha familia zao. Kuna wachungaji, kuna mama wachungaji hapa ndani, kuna watumishi mbalimbali. Hawa watu wamekuja kutafuta Mungu anataka nini katika nchi. Tumekuja kumuuliza Mungu unataka nini tufanye kama nchi. Tunapoenda kutafuta uso wa Mungu, kumlingana Mungu, hatusememi na ile Nyakati wa pili sura ya 7. Unajua wengi wanapenda hapo. Ile mstari wa 14, ikiwa watu wako. Bwana akaniambia niwafundishe, sio msitumie huo mstari, utakuhukumu, utakuua. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kumtafuta uso. Tunakimbilia hapo sisi. Lakini tumesahau hilo neno ikiwa ni mazungumzo ya Mungu na Sulemani usiku kwenye ndoto. Ndoto leo zimekoma. Kwa hiyo tutafute kumlingana Mungu kwenye ndoto kwanza. Je, Mungu kwenye ndoto sisi kuna lango liko wazi, lango la ndoto liko wazi ili neno ikiwa lije? Okay, unasema Sulemani aliomba hekima. Je, lango la Mungu kusema na wewe liko kwenye ndoto ili Mungu aje akwambie? Maana Sulemani hakuwa kwenye maombi ili Mungu aje kumwambia Sulemani, wewe umefunga na kuomba yeye. Sasa nimeshuka kukwambia omba lolote utakalo. He was just asleep. Alikuwa tome. Amelala. Amelala tu. Mungu akaja tu usiku. Nini? Lango liko wazi la Mungu kuteremka. Leo watu wamefunga malango yao. Kufunga malango nini? Tumeweka madhehebu, tumeweka udini. Kipindi kile hapakuwa na madhehebu na udini. Tu Mungu alikuwa akitembea na watu wake, wanaacha malango wazi. Niko tayari kukusikia Bwana wakati wowote. Tunaweza tukawa kwenye maombi tukasema Baba, Baba sema, Baba sema, niambie, sitoki hapa mpaka umesema. Hatusemi sitoki hapa mpaka umesema. Nataka kujua sitoki hapa mpaka nimeyajua mapenzi yako. Sitoki hapa mpaka Mungu nijulishe mapenzi yako. Sasa anaweza asiniambie mapenzi yake kwa sauti wala kwa ndoto, ila tu akaniletea mtu. Kwa sababu Paulo alipokuwa amekwisha kupigwa upofu, akaenda Dameski, akaambiwa utaambiwa ya kupasayo kufanya. Alikuwa hali haoni wala hajui. Mungu akamkuta mtu mmoja anaitwa Anania. Mungu akasema na Anania, nenda kwa Paulo. Majibu ya Paulo yako kwa Anania. Kwa hiyo Paulo, Anania ukishamuona Paulo, usigangane tena kukaa hapo. Nimekuja, inuka ule, ufunguliwe macho uone sasa. Bwana amekupa kuona, ufunguke uone, ule unywe. Akaona magamba yakaanguka chini. Sasa Mungu aliposema ikiwa, maana yake Sulemani alijenga madhabahu ya Mungu. Kitu ambacho sisi leo madhabahu ya Mungu tumeibomoa. Imeharibiwa madhabahu ya Mungu, imeharibiwa, iko hali ya ukiwa. Madhabahu ya Mungu nini? Ni mioyo yetu. Angalia hali ya mioyo ya watu. Ukitaka kufanya tathmini ya mioyo ya watu kwamba imepotoka, pima maombi. Ndio utajua watu wamepotoka kiasi gani kwenye mawazo. Pima tu maombi unayoomba. Angalia makanisani maombi unayoomba. Mchungaji niombee, nataka kuolewa. Umri wangu umeenda, sijapata mume, nataka kupata mume. Mchungaji niombee, nataka kuinuka kiuchumi na mimi niende Ulaya nipate wafadhili. Mchungaji niombee nipate kazi. Wanaopiga simu kwangu huku kila siku, vijana, niombee nipate kazi. Nikaambiwa mimi nimebeba ujumbe wa kitaifa. Unaambia nikwambie upate kazi.
Hiyo kazi itakusaidia nini ikiwa taifa linaangamia? Hiyo kazi inakusaidia nini? Unaona shida hiyo? Okay. Ninaomba nijae upako. Mungu nijaze upako. Niwe mlimani, nikae nijaze upako. Ili nikiteremka chini kule kanisani, macho yangu na uso wangu uwe kama malaika. Ili waumini kanisani nikisimama Jumapili waniogope, waone utukufu wako. Musa hakuomba watu wamuogope. Musa alikaa tu pamoja na Mungu, akamlingana. Alipokuwa amekaa mlimani na Mungu siku 40, automatically tukiwa na Mungu tu uso wako utang'aa kama malaika. Utukufu wa Mungu utashuka, utaonekana. Kwa hiyo hata Musa alipotaka utukufu wa Mungu ushuke, Mungu akamwambia utukufu wangu hauwezi kwenda pamoja na ninyi. Siwezi kuwa katikati yenu kwa sababu nini? Kwenu kuna unajisi, siwezi kukaa, nitawaua. Nendeni na malaika. Akasema hatutoki hapa usipoenda na sisi. Maana yake fanyeni toba. Tuko tayari kufanya toba ya matengenezo. Tufanye toba ya matengenezo. Kwa hiyo tuko hapa mlimani kuhamasisha si tu Tanzania na ulimwengu mzima kwamba sisi kama wana maombi tumekubali kufanya toba ya matengenezo. Ndio maana watu wako hapa siku 10 hawajala. Wako hapa siku 5 hawajala. Wanatafuta mapenzi ya Mungu na kuzuia ghadhabu ya Mungu. Wana maombi ndio tumepewa dhamana ya kuzuia mambo haya. Sasa nikiwa nahitimisha pale ile Nyakati wa Pili 7, ikiwa watu wangu, watu wa wangu, ukianzia mstari wa kwanza katika hiyo nyakati, Biblia inasema hivi: ikawa Sulemani alipokwisha kuomba maombi hayo, utukufu wa Bwana ukashuka. Yesu alisema nini? Aliposema imewapasa kumwomba Mungu wala msikate tamaa, alisema nini? Alisema hivi, point yake, concept yake ilikuwa ni hapa, content yake. Angalia. Je, mwana wa Adamu atakapokuja ataiona imani dunia? Kwa hiyo issue sio kuomba bila kukata tamaa. Issue iko mwishoni huku. Ataiona imani. Kwa hiyo tushike imani ni pana. Kwa hiyo anaposema swala la imani sio kule kukamua macho. Ndio tunakuwa tuna imani. Sio kule kurusha miguu. Sio kule kusema navunja na kata. Sio kule kusema naamini. Imani ni mateso. Imani ni dhiki. Imani ni hii, ni kukatwa kichwa. Ndio imani. Imani ni kupigwa mawe. Imani ni kutupwa kwenye tundu la simba, alafu simba wakuli. Lakini wewe ukiwa pale juu useme mimi ni mwenye imani. Ila wanaokuja kukuhubiri ndio wanasema huyu ni mwenye imani. Ya Musa hakujua wakati anatoka kwa Farao kwenda kutafuta kuwaona watu wake wa hali gani. Hakujisema ni mwenye imani. Ni Paulo ndio ameandika kwenye Ibrania, kwa imani Musa akatoka. Angalia, akaacha madikodiko, wanaita vijana wa leo. Madikodiko akayatelekeza. Hiyo ndio imani. Akaona kuitwa mtoto wa binti Farao sio kitu cha kushikamana nacho. Ni heri aitwe kule apate mateso na ndugu zake. Okay, ngoja tuende mtu mwingine kwa imani. Wakina Shadrach, Meshach na Abednego. Hawakuwa wainjilisti, hawakuwa wachungaji, hawakuwa mitume wala hawakuwa manabii. Ili walikataa tu kuanguka. Kwamba hatuanguki. Hatuanguki. Kusujudu sanamu. Lakini leo kaangalia sisi tunavyoanguka. Ni mchungaji wangu bana, siwezi kumwacha. Najua mchungaji wangu ni mchungaji wangu tu, sasa amesha, hata kama anatumia nguvu za giza Mungu atambadilisha tu. Imani ni kusimama na kumwambia mchungaji, hiki unachokifanya ni ndama. Umekwisha kusimamisha ndama kanisani. Umeshasimamisha ndama ya kuwa ndama hii ni ya kusubu hii. Anakuchukia, anakutangaza Tanzania nzima, unasema sawa. Tumemtenga, tumemfukuza, unasema sawa. Hiyo ndio imani. Imani ni kukataa mambo ya kupewa utukufu. Imani ni kuja pangoni huku. Hii ndio imani. Okay, wangapi kwani wangapi unajua watumishi wa Bwana, sisi tumetoka Dar es Salaam. Na nyinyi tumetoka Dar es Salaam. Kuna watu wana mapango haya, sisi tunayatamani tuwe nayo kwenye mikoa yetu. Hayapo. Walio na haya mapango hawajui kumtafuta Mungu wala kutafuta mapenzi yake. Hawajui. Wako sasa hivi wanatafuta mikate, wanakula nyama za kuku. Na anakuambia ubarikiwe sana, wanakula vitambi. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, leta sadaka, leta sadaka. Mungu atawatandika. Imani ni maaskofu kuacha kuwa mashoga Amerika. Leo kuna maaskofu ni mashoga. Wanaleta misaada kutoka Ulaya, wanajenga makanisa Dar es Salaam, Arusha, Morogoro, Dodoma, Mwanza, Mbeya, wanajenga makanisa makubwa lakini ni mashoga. Wanashindania kununua vyombo vya muziki vile vya kuning'iniza, line array.
Pika. Unajua kuzipata zile sio gharama ndogo. Milioni 30, 40, 50. Sasa kwa sababu fulani anazo na mimi nataka niwe nazo.
Na mimi nazihitaji.
Na mimi nazihitaji. Anakwenda kuolewa Ulaya. Kwenu ni askofu. Mimi nao listi ya maaskofu mashoga Ulaya. Wameolewa na wazungu. Anapanda ndege, waumini wanasema tunamchangia baba askofu. Anakwenda Amerika, anakwenda Uingereza. Tunamchangia hela. Anakwenda kusupport. Hata Moses Kulola alikataa. Sitaki misaada yao. Yoyote aliye na roho wa Mungu asipokee msaada. Maskofu acheni kupokea misaada. Hiyo misaada mnauza miili yenu. Ni mashoga. Ndio maana wazee wa kanisa wote walioweka kwenye safu ya askofu ya mchungaji wote lazima wawe na uwezo. Hata kama ana upako lakini hana hela, hawezi kuwa kiongozi. Mpaka awe na hela ili mchungaji asipate shida, wamzunguke mchungaji. Huko sio kumtegemeza mchungaji. Mchungaji hategemezi kwa hela. Maombi. Tunamuinua mtumishi wa Mungu tunapokuwa tukimwombea. Mungu, elekeza uso wa mtumishi wako kwenye madhabahu yako takatifu. Asiliache sanduku lako la agano. Kwani wana wa Israeli walipoliacha sanduku la agano, waliacha chakula hakikukaa. Ukiliacha sanduku la agano kwenye madhabahu, ukaitelekeza madhabahu na sanduku, chakula hakitakuwepo. Gideon aliteseka na watu wake, chakula hakikuwepo, walinyang'anywa chakula. Hela sio za kuomba. Sulemani alipoomba hekima, alichagua madhabahu ya Mungu, alichagua utukufu wa Mungu, alichagua mapenzi ya Mungu, hekima. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu wameudharau hekima na adabu na maonyo. Umeshadharau. Kwa hiyo hekima ni kule kukaa na Mungu. Ukikaa na Mungu, pesa sio za kuomba. Nawaambia washirika wanategemea kwenda kuomba misaada kwa mitume na manabii. Naomba niwaambie wamama wengi ndio mmejazana kwa mitume na manabii huko, mmejazana. Nawaambieni hivi, mnadanganywa. Pesa haziji kwa kutamkiwa uwe na pesa, hapana. Eti barikiwa uwekewe mikono, hapana. Maisha mazuri hayaji kwa kutamkiwa. Maisha mazuri yanakuja ukichagua hekima. Hekima ni Yesu. Ukimchagua Yesu, yeye atakupa vyote. Anasema hivi, msifanane na hao, yani watu wa mataifa, tafuteni mapenzi yangu. Ufalme, tafuteni kwanza ufalme na haki, na hayo yote mtazidishiwa. Sasa mazidisho hayaombwi. Chakula ni mazidisho, nyumba ni mazidisho. Kwani Yesu mwenyewe ni mfalme, sio tu mbinguni na duniani anatawala, lakini hakutaka nyumba wala hakutaka gari. Alipotaka mahitaji ya kwenda Yerusalemu, ndipo akasema kwa sababu naenda, kwa sababu ninaishwa kwenda Yerusalemu, nahitaji punda anipeleke, hata sio farasi. Hakuchagua farasi. Yaani usiseme kuwa na gari ni baraka. Ni vitendea kazi vya kukurahisishia kwenda kutimiza mission. Kwa hiyo tokeni katikati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Ninawaambia nyinyi wamama mlioko kwenye mahekalu makubwa huko, mnaopoteza muda, mnapoteza wakati. Ndio maana mnaumwa pressure. Ndio maana mnaumwa madonda ya tumbo. Ndio maana unaona mume wako ana nyumba nyingi za wanawake ambazo wewe hata hufaidiki nacho. Kuna mama walionifuata wengi ambao wanateseka na ndoa zao, yaani ni maelfu, na hao wake zao ni wachungaji na maaskofu na mitume na manabii. Akitaka kwenda Ulaya anatafuta binti wa kupanda naye ndege, anayefaa kupanda naye ndege. Akifika kule anasema huyu ni mke wangu, anamtambulisha kwa sababu ana hadhi ya kupanda ndege. Mke anaachwa amepauka nyumbani, anamwambia endelea, endelea kuomba, endelea kumtukuza Mungu. Hicho ndicho kinachoendelea sasa. Kwa hiyo magonjwa kwa wamama yanakuwa mengi. Ndio maana unaumwa madonda ya tumbo, una pressure, una kisukari, miguu inawaka moto. Haya yote unayo. Sasa usiniambie mtumishi niombee miguu inawaka moto, usiniambie niombee kisukari kiondoke. Nisema hivi, niombee nipate hekima. Yaani nichague Yesu. Sasa Yesu sio ile madhabahu uliyoko wewe. Ile sio madhabahu ya Yesu, ile ni shetani. Yesu ni huyu. Kila alitaja jina la Bwana na auache. Mihuri ya Mungu imesimama, ina muhuri, misingi iliyo imara ya Mungu imesimama. Kila alitajae jina la Bwana auache uovu. Sasa tukirudi hapa ndugu zangu, Kampeni hii ya kutembea mapango kwa mapango na maombi kwa maombi, kama unavyoona watumishi wa Mungu tuendelea kuomba na watu wengine wako hapa, na unaona mpaka mili imechoka. Ni kwa ajili yako. Ni kwa ajili yako wewe unayetuangalia kwenye TV. Ni kwa ajili yako. Hawa watu wamejitoa kwa ajili yako. Geuka, badilika. Ondokeni huko. Acheni kumwabudu yule mnyama, wala msipokee sanamu yake, wala msipokee chapa yake. Hiyo chapa inakuja kiteknolojia 666, inakuja kwa hali ya kimaudhui kama maendeleo, inakuja kama inataka kukuinua kiuchumi. Utafaidika nini na hiyo? Utasaidika nini? Nimalizie neno la mwisho. Nimalizie neno la mwisho. Moyo wangu nauma. Moyo wangu nauma. Moyo wangu nauma. Unaiona hii timu? Ukitaka kubarikiwa, unaona watu hawa. Ukitaka kubarikiwa, wape sadaka yako. Hawa ndio malaika Mungu alisema, na malaika wa kanisa liloko Sardi, andika. Waombaji. Ukitaka kuinuka, wakumbuke hawa. Ukitaka Mungu akutetee, jiungamanishe na watumishi wa Mungu na hii madhabahu. Hii ndio madhabahu Mungu aliyoichagua. Waombaji. Taifa likikosa waombaji litayumba ovyo, halitakuwa na mwelekeo. Wachungaji wakikosa waombezi hawana ujumbe wa kusema, wanabahatisha tu, wanashika tu maandiko, wanafikiri kwenda vyuo vya Biblia ndio kupata mafunuo. Watayumba, wamehama kwenye laini ya Mungu. Wana wa Israeli walipigwa na wana Benjamin, lakini wao ndio walikuwa wenye haki. Kwa sababu gani? Sanduku hawakujua lilipo na madhabahu hawakuijua. Na walifikiri hivi, wale makuhani walionao kule mjini ndio makuhani. Unajua walifikiri hivi, wana wa Israeli walifikiri hivi, wale makuhani walionao kule mjini Yuda na Yerusalemu walifikiri ndio wa Mungu. Kwa hiyo walipoenda vitani kutaka kupigana na Benjamin, wakasema hivi, tunaenda kupigana tukamuulize Mungu. Mungu, nani atakayetangulia kupigana kati ya sisi na Benjamin? Nani atakayetutangulia? Mungu akasema Yuda atakwenda kwanza. Lakini wakati wanauliza hilo swali walikuwa Betheli. Maana walienda Betheli. Je, Betheli, kila Betheli ni madhabahu ya Mungu? Hawakuiona madhabahu ya Mungu, maana madhabahu ya Mungu haina heshima. Sanduku la Mungu hawakuliona, lilikuwa limejificha. Walipopigwa mara ya kwanza wakafa 22,000. Wakapigwa mara ya pili. Anayewajibu ni nani? Ni Mungu ndio anayesema nendeni. Walimuuliza mara ya kwanza, ukisoma Waamuzi sura 20 mstari wa 18. Mungu akamwambia Yuda atakwenda kwanza, wakafa 22,000 wanajeshi wa Israeli. Na wao ndio wenye haki. Wakaenda mara ya pili wakalia, wakalia, Mungu, niende kupigana na Benjamin ndugu yangu au niache? Mungu akasema nendeni. Wakaenda wakapigwa watu 18,000. Jumla wakawa 40,000. Mungu akasema namba imetimia ya adhabu. Namba ya adhabu imetimia. Maombi unayofanya kanisani kwako huku bebeba godoro. Nawaambia ninyi waombaji mlioko makanisani, maombi ya kuomba huku bebeba godoro na neti, hayo sio maombi. Sasa ukitaka sadaka yako Mungu unataka Mungu akutendee mema sawa sawa na maombi yako unayoomba, tafuta mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yako wapi? Tafuta sanduku la agano liko wapi? Limejificha mapangoni sanduku. Sanduku liko mapangoni, wala huwezi kujua. Muulize Mungu, nipeleke sadaka yangu wapi? Usishike tu sadaka ukasema kwa sababu ni bishop yule, unaona ana magari manne. Hiyo sadaka anapeleka benki. Watu wanapeleka sadaka kwa mabishop, wanapeleka benki. Sadaka inatakiwa iteketezwe kwenye madhabahu. Walipofunga na kuomba siku ya tatu, wakamuuliza, wakalia, wakafunga. Walipofunga, hiyo ni Waamuzi 20 mstari wa 28, 26 inasema hivi: ndipo hao wana wa Israeli wakaketi. Kuketi maana yake ni huku. Naomba mchukua kamera, chukua sawa sawa. Huku ndiko kuketi. Kuketi maana yake kutulia bwana. Kuketi maana yake mkirudi na kutulia, kwa kurudi na kutulia mtaokolewa. Sasa watu hawataki kurudi na kutulia. Eti ibada ya Jumapili moja tu ya kuanzia saa 4 mpaka saa 5, eti mtu anataka abarikiwe. Puuzi. Hawa watu wapuuzi kweli kweli. Yaani upokee upako wa nguvu za Mungu, miujiza itokee kwa saa 1 mpaka saa 4. Hujamtafuta Mungu. Huko tu umekaa na hela zako na pochi zako na milioni zako za hela, hujui hata kama watu makuhani wako wapi, sanduku liko wapi. Hujafunuliwa sanduku liko wapi. Mimi leo nimepanda na vijana wangu wa kamera kukuonyesha mahali sanduku liliko.
Sio sanduku liko hapa. Wewe umezoea mpaka mpe mchungaji wako sadaka ndio unajua umetoka kwa Mungu. Umefeli. Huyo ni mjanja mjanja tu, amefungua kanisa kwa tamaa zake na njaa zake. Hatafuti mapenzi ya Mungu. Hana Mungu. Mpaka Mungu akufunulie Betheli. Sasa mimi leo nimekuja kuimulika Betheli iliko. Iangalie Betheli hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nimalizie kidogo hapa. Wale jamaa unajua walipigwa. Walipigwa kweli kweli. Je, kweli kweli kichapo. Yaani Mungu aliwatandika mpaka nikasikia raha. Unajua mpaka nisikia raha. Sasa Mungu una akili sana. Yaani Mungu bwana, unajua nampenda Mungu kwa sababu hivi ningehubiri nini Mungu asingepiga pale. Leo watu wanapigwa kule makanisani, maaskofu wanatandikwa. Unajua wanapigwa nini? Wanapigwa na nyoka za moto. Wanasema oh, Mungu hawezi kupiga tena dunia kwa maji wala kwa adhabu. Mungu anatandika nyoka za moto ni kisukari, pressure. Si upande milima, kwani mlima unapanda? Kwa sababu ukipanda milima kama hii utaugua kisukari saa ngapi? Saa ngapi? Unywe chai hapa, hapa hamna chai hapa. Unaona kuna chai hapa? Saa ngapi kisukari kitakaa? Sasa huko mliko ndiko kuna nyoka za moto. Nyoka za moto ndicho unakunywa, unakula maparachichi manini yale mnaita yale mashalifu. Mandazi mandazi yale mafuta mafuta. Alafu unasema Mungu nibariki, huku unatafuna sambusa. Hauwezi kupata kitu. Sanduku. Sasa Mungu alipowatandika kwa kile kichapo, wakaketi. Walipoketi, Biblia inasema hivi: ndipo hao wana wa Israeli wakaendelea kulia na wakaketi mbele za Bwana wakalia. Alafu angalia, wakatoa sadaka za kuteketeza. Maana yake sadaka zile ni za kufanyaje? Sio za kuweka bank, za kuteketezwa. Moja, mbili, sadaka za amani. Maana yake sadaka za toba, upatanisho. Walipofanya namna hiyo, angalia kuna pale mstari wa 27 na wa 28, kwa sababu sanduku la agano la Bwana lilikuwako siku hizo. Alafu na Fineasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni alikuwa akisimama, angalia, akisimama mbele ya hilo sanduku, alafu hakuna muumini. Anasimama mbele ya sanduku kila siku, alafu hakuna mshirika. Wachungaji niwatie moyo, sikia, simameni mbele ya sanduku hata kama mshirika hayupo. Kipimo sisi cha kupima kwamba tuna Mungu au hatuna Mungu sio idadi ya waumini. Mlio na waumini 10,000 msitishe, wengine mmenunua misukule. Ndio maana wengi ni wamama waliojaa kwenye mama hekalu. Wengi ni wamama, misukule wamenunuliwa. Wanauzwa hapo misukule. Mnataka waumini wanauzwa pale pale Bagamoyo, Milingotini. Wanakwenda kununua misukule. Unaona watu jamaa wana multiply kwa mahesabu. Unaona hivyo, unaona kama makengeza. Unajua mazingaombwe shuleni zamani wakati tunasoma, wanakuja watu wa mazingaombwe. Unaelewa? Unaelewa mtumishi wa Bwana? Wangapi wanaelewa jamani?
Naelewa vizuri.
Mbarikiwe sana. Unaona kama keki, karatasi inakunjwa na mazingaombwe, si ndio? Alafu inagawa keki. Mimi sikuwahi kula. Bwana, niko mtoto mdogo, sijaokoka. Mungu ameniambia usiku. Naambiwa kabisa na Mungu, sijawahi kula kitu cha mazingaombwe. Sasa leo hao mnaita makuhani, eti sio kuhani nani, sio mtume nani, sio nabii nani. Hao ni wana mazingaombwe. Kwa hiyo dili la mazingaombwe leo limetoa hela. Unajua mazingaombwe leo yanalipa eh? Sio kama zamani. Zamani nilikuwa nachanga shilingi 10 10 tuko shuleni. Shilingi 5 5, shilingi 2 2, mtu wa mazingaombwe kuja. Leo mazingaombwe yanafanyika kwenye mahekalu. Nataka kuambia Watanzania, nataka kuambia Afrika, nataka kuambia dunia, hayo mahekalu makubwa ni wana mazingaombwe. Unaona idadi ya watu wamekaa mwanzo mpaka mwisho, kamera inapita tiz. Unaona watu wamejaa, mapenzi mabinti. Sio watu. Misukule ni mazingaombwe. Unaona watu. Sasa sisi ambao mazingaombwe hayawezi kufanya kazi kwetu. Unajua mimi silogeki eh? Sisi hatulogeki. Yaani ni moto unajua. Wewe ukitaka kujaribu jaribu tu. Jaribu tu. Ni moto. Nawaambia wale wananiona, sio wanajua. Na juzi nimeharibu madhabahu yao kule mlimani. Nimeibomoa kabisa na nikaona wanapita hata angani hawapiti, wameshindwa. Wachawi. Uchawi wa machifu, uchawi wa mashetani, sio mizimu gani. Hapa upiti bwana. Hii ni kitu kingine. Mungu alogeki. Sasa nawaambia ninyi mitume wa uongo, najua mtafanya uchawi wenu mpaka mtanua Uchina uchawi Pakistani. Augustine Tengwa mwezi. Nataka kuambia huu ni moto mwingine. Ogopa. Wale jamaa wanachokifanya. Kwa mtu wa roho tunaona. Angalia, Mungu anasema angalia hawa watu wako 15 tu. Hii jamaa kawa multiply wanakuwa 15,000. Ni mazingaombwe.
Mengine ni majini. Unaona wadada wamevaa macheni ya gharama, masaa, saa kama hii amevaa saa ya milioni 10 ya gold tu. Sio mtu, majini. Wadada wengi ni maajenti, majini kabisa. Asubuhi mtu nimevaa jini, nimevaa mwili. Wewe unapotafuta majini unafikiria wapi? Ni wale wadada unaona wamekaa, madada wengi ni majini. Yametoka kuzimu. Unaona anajiepisha kwa maaskofu na wachungaji, unaamka dhambini. Sasa anachukua. Unasikia tamaa. Wachungaji wengi wanasikia tamaa tu, maaskofu. Unasikia tamaa tu, tamaa tu. Mahoteli makubwa yote ya Dar es Salaam yote yale ni sehemu ya uzinzi wa maaskofu na wachungaji. Nawaambia ukweli, kitu kiko wazi. Kwa nini wamevutwa na yale majini? Na kwa sababu na wao wametoka kuzimu. Kwa hiyo wanajuana. Hiyo pressure mnaumwa wewe mama mchungaji unayeumwa unayeteseka na mume wako tayari ameshatwezwa. Akishatwezwa na jini, huwezi kumnyofoa bila madhabahu. Ukitaka kujinyofoa, sadaka yako ni muhimu ili watumishi wa Mungu hao. Hao watumishi wa Mungu walio mapangoni, sadaka yako ukitoa hapa na kuhakikishia kwa jina la Yesu, na kuhakikishia kwa jina la Yesu, ukiwabariki hawa hautaumwa ugonjwa huo. Ukiwatetea, ukiwatendea mema hawa utafanikiwa. Mungu atakuinua tu, kwa sababu wamelinda enzi wako, wanasimama. Finehasi alikuwa hajulikani, maana alikuwa polini, japokuwa ni Betheli, lakini alikuwa amejificha kwenye pango. Walienda Betheli, lakini Betheli yenye magodoro. Unajua walienda Betheli, Betheli kuna neti, Betheli ambayo haina mawe. Wana wa Israeli walienda Betheli, lakini Betheli ambayo kuna vitumbua vinapatikana. Leo watu wanafunga ile, unajua ile hafu, unasema hafu, unafunga kwa style fulani hivi. Yaani unakula keki kidogo, unakunywa juice, unakunywa maziwa. Hiyo ni Betheli Mungu ambaye anasema alimwambia koeni Yuda. Yaani alimjibu Yuda. Yaani Mungu aliwajibu kwa sukuma wakafe. Kwa hiyo unasema lete mayai mawili hapa, lete keki kidogo, lete juice kidogo. Ni Betheli lakini sio Betheli hii. Finehasi. Nani alikuwa anapeleka sadaka kwa Finehasi? Nani angepeleka sadaka kwa Finehasi? Aliyekuwa akisimama mbele ya sanduku la agano. Nani angepeleka? Ni Betheli, hapo ni porini. Walipofika Betheli ya kwanza, wakaona hapa panafaa bana. Tumuulizie Mungu hapa hapa. Wakamuulizia Mungu pale, Mungu, tukapigane vita. Nani atakayekuwa ya kwanza? Mungu akasema Yuda, si hamjafika Betheli penyewe. Wakatandikwa. Na wewe unapeleka sadaka kwa mchungaji. Jiungamanishe na hii madhabahu. Mchungaji wake amevaa suti tu yenyewe milioni 3, suti tu ya milioni 3. Unasema huyo, sikiliza, hiyo sadaka ukipeleka pale haiteketei, maana huyo sio kuhani. Ana magari 6, ana manyumba ya kupangisha Dar es Salaam amejaza, ana magorofa apartment. Unapeleka, hey, I bless you my pastor, I bless you, nakubariki mchungaji wangu, nao nibariki. Failure. Ukitoka pale ndio kwanza jini linakuja usiku. Wasichana wengi wanalala, wanaota ndoto, wanazini na wanaume hata hawajui. Ni wangapi? Ni wangapi? Hawajafika Betheli Mungu anapotaka. Sasa Mungu ikabidi atafute kisa. Unajua alitafuta kisa, kuna baba mmoja alikuwa na kielele. Akasikia ushauri wa mke wake. Tukamsalimia baba yangu bwana, siku nyingi sana. Baba yangu tulienda kumuona, hicho ni kielele. Mungu ndo alikisukuma hicho kielele. Ile baba akamwambia mke wangu bana, bajeti haitoshi. Kwenda ukweni. Mimi siku twende bana, akamsihi sana mume wake. Tukamwone baba yangu bana. Unajua wanawake wengi wanavutia waume zao kule kwao. Unakuta wazee wengi kama sisi hatujengi sana kwetu, tunajenga kwao na wake zetu. Kwa sababu gani? Wanawake wa bembele zao wanajua kuteka. Alafu wanawasukuma kule, wanajenga kule ukweni, lakini kwenu hakuna hata babako shati hapati, lakini kwao na mke wako wanapeleka kila kitu. Sasa mama akamchukua mume wake wakakubaliana, akachukua farasi wakaenda. Wakasafiri. Wakaenda mpaka kwenye milima sio ya Efraimu sio wapi huko wakaenda. Walipofika kule, baada ya yule kufika kule kwa baba mkwe, wakamsalimia, waliweza kumsalimia. Hiyo ni kuanzia sura ya 18. Hiyo Waamuzi. Hiyo ni hadithi, ni habari ya kweli kama vile hadithi hivi. Wakatoa zawadi zao pale, wakamwaga baba mkwe, tunaondoka. Wakaondoka. Walipoondoka, unajua nini kilitokea? Wakati warudi njiani, jua likachwea. Hawajafika Yerusalemu. Ikabidi waombe hifadhi katika jamii ya wana wa Benjamin. Walikuwa wanakaa wa Benjamin nyakati zile maeneo yale. Wakamkuta akafika pale baba mmoja akamwambia, Ni mbali sana mpaka mfike Yerusalemu, ni mbali, ni Israeli kule ni mbali Yerusalemu. Laleni kwangu. Hapana, twende tu. Akasema usiku, nchi sio nzuri, nchi na mabaladhuri, laleni kwangu. Wakaingia wakalala kwa yule baba. Walipolala usiku, fungua wewe mzee, kwako kuna wageni hapa. Mzee akafungua, vipi? Ah, jamani, tupe hao watu waliokuja huko. Tunataka huyo mwanamke tuliyemwona na huyo ndugu. Akasema jamani, hapana, msifanye hivi. Oh, basi haya mambo nifanyeni mimi, msifanye huyo mtu. Hapana jamani, anasema tunamtaka huyo. Wakamsukuma ndani yule mzee, wakamchukua yule mwanamke kwa nguvu, wakamtweza, wakambaka hata akafa usiku kucha. Hiyo ni Waamuzi sura ya 20, sura ya 18. Alipokufa yule baba akabeba maiti wake, mke wake. Huyo mwanamke nikumbuka ni kielele cha kwenda wapi?
Kwa baba zake.
Kwa baba yake. Ili ule utajiri wa mume wake akajenge kwao. Kielele kama ulichonacho wewe. Wanawake wengi mna vielele sana. Mume wako unataka ajenge kwenu. Unakwenda kule madhabahu za nyumbani kwenu kule za uchawi zinakutandika, ndio maana maisha mabaya, ndio maana magonjwa, ndio maana mateso, ndio maana umeachika. Umeachika mara ngapi? Sasa wewe uliyempata naye unataka upeleke ukajenge kwenu baada ya kumtafuta Mungu. Kumbe Mungu ameua mume wako, wengine ni wajane. Mungu amemuua mume wako ili ubaki peke yako, ili umtafute Bwana kama yule mwanamke katika Luka sura ya kwanza. Leo wanaomcha Mungu ndio wanapatikana mabaya. Ambao wanasema sisi ni walokole ndio wanapatikana mateso. Kwa sababu gani? Hawaijui Betheli. Nataka kuonyesha thamani ya Betheli. Nataka kurudisha kanisa mapangoni. Kanisa la Mungu lirudi kwenye mapango, limtafute uso wa Bwana. Huu ni wakati wa kurudisha kanisa la kwanza. Kanisa la kimjini mjini la ujanja ujanja, hilo sio kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu ni la kujidhili. Kanisa la Mungu ni la kuomba. Kanisa la Mungu ni la kuomboleza. Taifa linaingia kwenye njaa. Taifa linakuja kuingia kwenye magonjwa. Mungu alionyesha ugonjwa unakuja kutokea Tanzania. Ugonjwa wa kuvimba vichwa na kupasuka na kutoka damu. Niliwaambia mwaka juzi nikiwa pale Dodoma TV, hii kitu kitakuja kutokea. Leo mpaka sasa imeanza kuingia town kule Bukoba. Serikali inasema huu ni ugonjwa gani? Wameshasahau. Kama nilisema miaka miwili iliyopita niliwaambia, lakini watu hawasikii. Watu hawataki kuomba rehema. Wameacha Betheli. Walipojua kufungua hazina zao na sadaka zao, ndipo Mungu akakumbuka. Kama mtaenda na kampeni hii ya watumishi wa Mungu hawa na mkawasapoti watumishi wa Mungu wanaoenda kuomba mapangoni, basi heri kwenu, mtafanikiwa. Mtafanikiwa. Kwa sababu hawa ndio malaika waliosimama kwa ajili ya Tanzania, waliosimama kuzuia ghadhabu. Tulikuwa tunaongea mtumishi wa Mungu Rebeka hapa juu ya kongamano la Kawe. Kongamano tu la Kawe lenye tathmini ya milioni 30, milioni 40. Hilo tu kongamano, sadaka ya mtu huyu mmoja atakayesimama kama yule aliyezika mwili wa Yesu anaitwa nani? Yusufu Arimathaya. Alikuwa ni mtu tajiri. Yeye aliomba auchukue mwili wa Yesu, akaupeleka katika pango lake mwenyewe alilolichonga, akaajiri na watu wakaenda kusukuma lile jiwe. Unajua yule jamaa alitoa pesa nyingi, sio kitu rahisi. Lile jiwe lilikuwa ni zito, ambapo Yesu wakati mwili wake umo mle ndani, wakina Mariamu anasema nani atakayetuviringishia jiwe wakati wanakwenda? Kumbuka Simoni nani Yusufu Arimathaya alitoa pesa nyingi kumzika Yesu. Na mtu mwingine alitoa pesa nyingi kumwandaa Yesu kufa ni Mariamu, mwanamke yule alikuwa kahaba. Watu wawili. Mwanamke yule aliyefungua kibweta cha mafuta, mpaka Yuda akasema pesa hii ingeuzwa, mafuta yangeuzwa, wangegawiwa maskini. Maana yake ilikuwa ni dola za kutosha. Mtu aliyemwandaa Yesu, mtu aliyemwandaa kufa Yesu ni mwanamke kahaba. Mtu aliyeandaa kumzika Yesu ni mwanaume tajiri, Simoni, Yusufu Arimathaya. Wao wote ni matajiri. Sasa nataka kuambia matajiri wa Dar es Salaam, kongamano tu moja ukigaramia, tukafanya maombi ya toba au mawili Tanzania, Mungu anaikumbuka familia yako na Mungu ataiponya Tanzania kwa ajili ya mtu mmoja tu aliyejitoa kama Mariamu, ambapo Yesu aliweka kiapo akasema, popote itakapohubiriwa Injili huyu mwanamke atatajwa. Nani leo Mungu amtaje kupitia kongamano la maombi na ya toba? Nani leo Mungu amtaje kuwawezesha watumishi wa Mungu tu hawa siku ya mfungo wao ukakamilika, wakapata nauli za kutosha kwenda nyumbani kwao?
Wakafika nyumbani kwao, kuna watoto wao, wakapata mchele, wakapata unga. Hawa watumishi, nani aguswe kwa wa kwanza na nani awe wa mwisho? Yesu afufuke. Yesu akifufuka hahitaji kitu kwa mtu. Nakwambia hivi, parapanda italia, pesa zako hazina kazi tena. Hii dunia inakwenda kugarikishwa. Mali ulizoweka benki hazina kazi tena, hazina kitu tena. Mungu aliponifundisha mimi kutoa sadaka kwa watumishi wa Mungu, waombaji na wachungaji wanaojitoa kwa Mungu. Si kila mchungaji Mungu ataniambia nimpe sadaka yake. Mpaka Mungu aniambie huyu wa kwangu, huyu wa kwangu. Sasa mimi wengine hamuoni, nyinyi hamuoni, mimi najua kuona na waonyesha nyinyi. Nataka kufanikiwa. Kazi ya Mungu ni hii. Nataka kufanikiwa. Nataka Mungu. Nataka taifa lipone. Unataka mvua inyeshe. Si mnanipigia simu mahindi yameungua. Wakumbukeni hao. Ili mvua inyeshe mpaka mwakumbuke hao. Ngoja nimalizie kitu cha mwisho. Unajua nina vitu vingi mtumishi wa Mungu, nataka kupasuka. Nataka kula vizuri na siku za kutosha sijala. Ngoja nikwambie, naomba huku nazunguka. Watu waelewe ninachosema. Daudi alitafuta Mungu siku baada ya mwaka kwanza njaa. Akajua ana akiba ya chakula. Unajua watu wanasema hivi, usitubabaishe bana wewe Tengwa, serikali ina chakula cha kutosha, kitaisha. Si wanasema hivyo eh? Usicheze na Mungu. Msicheze na Mungu nyewe mjui. Daudi mwaka kwanza ukapita. Niombe nini bwana? Bado nina hazina ya chakula. Akafungua ghala la kwanza. Mwaka wa pili chakula njaa, mvua inyeshe, akafungua ghala la pili. Mwaka wa tatu mvua inyeshe, akafungua ghala la tatu. Mwezi wa 12 mwaka wa tatu akasema nimekwisha, ghala zimekatika. Sasa sikia, Daudi akautafuta uso wa Mungu wakati chakula kimefanyaje? Usije ukautafuta uso wa Mungu kama Daudi. Daudi alichelewa. Watanzania, mnapoona hali njema kwenu kama bado iko, ndio wakati wa kuomba, kutafuta uso wa Bwana. Usiutafute uso wa Bwana ukiwa tayari njaa imeshaingia mjini. Imekula vijijini kote, imekwisha, imebakiza mikoa ya Dar es Salaam peke yake. Na huko vijijini watakula nini? Wanategemea mvua peke yake. Wewe unategemea na wizi, unachoma wallet, wengine wanategemea pale mwizi, wizi, wizi kwenye stendi za daladala, kwenye mabasi. Mnaibia watu, mnategemea hivyo. Lakini wale ambao wako vijijini watamwibia nani? Sasa sikia, angalia, Daudi akautafuta uso wa Mungu akiwa amechelewa. Angalia adhabu yake. Akaenda akatafuta sababu. Maana mapenzi ya Mungu kama nilivyowaambia mara ya kwanza, tutafute sababu au mapenzi ya Mungu, tutafute mapenzi ya Mungu ili atupe majawabu. Bwana akamwambia alipotafuta uso wa Bwana, ni kwa sababu ya nyumba ya Sauli yenye damu, maana aliwaua Wagibeoni. Hakujua agano. Watu wangapi leo maaskofu hawajui agano? Usiku wanaitwa, walifunika kwa mtakatifu. Unajua mama, unasikia watumishi wa Mungu, hawa wachungaji waliokutoka wote walitoa agano na Mungu. Walipofika katikati wakawa kama Daudi. Daudi akamuua Uria, akamchukua mkewe. Haikutosha, akawa hajui hata kumtafuta Mungu. Mungu akasema adui zako ni wa nyumbani mwako. Adui wa kwanza mtoto wake, mnamjua jina lake, aliyemwinukia Absalomu. Adui wa pili mtoto wake Amnoni, akambaka mwanae. Yaani hao ni watoto wa Daudi. Mungu akainua vita kwa Daudi mwenyewe kwa nyumba yake. Si alimbaka mke wa mtu, alimtoza nguvu, akamwambia mimi na nini na nini, akamua mume wake. Mungu akasema haina shida, Absalomu atakuwa adui yako. Kisa kingine, Amnoni akambaka Tamari. Tuko sawa sawa? Kwa mpaka wa mafuta yanafanyika matukio yasiyofaa, kwa sababu sanduku la Bwana limeachwa. Ukiliacha sanduku utajua kumuuliza Mungu ni wakati gani wa kufanya toba, ni wakati gani wa kumrudia Mungu, ni wakati gani wa kuomba mambo mema yaje kwa nchi. Hawajui watu. Sasa agano lilifanywa na Yoshua na Wagibeoni, lakini Yoshua alishakufa siku nyingi, lakini agano Mungu ameshika. Ndio maana watu wa Israeli wote walikuwa wanajua kuomba mpaka Ufunuo. Mungu anamwambia Yohana, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao waabuduo humo. Maana yake agano. Angalia aliposema, Baba Mungu ushikae maagano. Wewe ushikae nini? Maagano. Mungu aachilii maagano. Sasa watu leo wameshaachia maagano, alafu wanataka Mungu afanye kitu kwao. Hakuna hicho kitu, hakuna. Haiwezi kutokea.
Mungu akasema agano, ameoa Wagibeoni. Wagibeoni ni wana wa Israeli, walishapewa haki ya uzaliwa. Sasa cha kufanya, kawaulize Wagibeoni, mimi sina majibu. Akafika kwa Wagibeoni. Daudi unasemaje? Nimekuja niwaulize bwana, mvua hainyeshi. Unajua Tanzania, Afrika mvua itakataa hainyeshi. Unajua ni watu wachache tu wamezuia mvua hizi. Kuna haki haijatendeka. Ni jaji mmoja tu alipindisha kesi ya mwanamke tu mjane, kanyang'anywa shamba, kabakiwa mtoto wake, mwingine kalawitiwa mtoto wake, alafu ya mtajiri akatoa pesa akaonga. Yule mama akaanza kulia tu kwa Mungu, Mungu nikumbuke, Mungu angalia nimetendewa mabaya. Haki ikapindishwa. Mtu mmoja tu akazuia mvua. Utampata wapi? Ni mjane, yuko kijijini Lindi. Utampata wapi kama sio magotini kwa Mungu? Utampata wapi? Tunapoomba toba, Mungu anatupa solution. Makosa yalipofanyikia, makosa yalifanyikia kwenye madhabahu. Madhabahu ziko wapi? Ziko milima ya Uluguru. Kuna nini? Yalifanyika matambiko. Yale matambiko yalipofanyika yakasababisha ajali. Zile ajali zikaua na mtoto ambaye alitakiwa kuja kuwa mfalme wa Tanzania baadaye. Alikuwa tumboni mwa mwanamke fulani. Unanielewa? Na huyo mwanamke alibakwa. Alipobakwa hana makazi, hana pa kulala, hana pa kuishi. Alafu anasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza. Alafu yule mwanamke ana ujauzito wa mtu ambaye atakuja kuwa mfalme wa nchi miaka 20 baadaye. Alafu amekufa. Mungu asema mfalme alikuwa anataka ameuawa kwa kafara za watu waliokuja kufanya matambiko milima ya Uluguru. Kwa hiyo nchi isiwe na mvua, damu inanililia. Na yule mtu toka kafara. Siri za Mungu isiwe kwa mchao mpaka ujue kutembea ndani. Sio tu Mungu ataleta mvua kwa sababu ombaji tumeomba, anatupa sababu, tembeeni kwenda sehemu fulani. Kuna sehemu fulani kuna shida, kuna mahali fulani kuna shida, na mahali fulani kuna shida. Kwa nini nafikiri hawa watu wasingeomba kwenye vitanda vyao? Kwani nyinyi mmekosa vitanda? Wewe unaona watu wanakosa vitanda hao? Au angalie, hebu onge, wewe unaona watu wale watu wenye njaa. Angalia vizuri. Angalia tangu walizo. Wewe unafikiri watu wenye njaa wameacha vitanda, wana magari hawa. Lakini hayana thamani kama hawana Mungu.
Amen.
Nyumba wanazo zina AC ndani hawa, lakini wameziacha.
Kabisa.
Wewe una nyumba ya msonge, bati yenyewe nakurusha masizi juu, lakini mtaki kuja kulia kwa Bwana. Sio mna nini nyie watu? Mimi siwaelewi. Sasa narudi hapa kumalizia. Mungu akamwambia hivi, Wagibeoni wakasema si swala la fedha wala la dhahabu. Daudi akashtuka. Fedha ninazo, dhahabu ninazo, hao jamaa wanataka ni roho yangu. Hii kitu cha ajabu wanataka hao jamaa. Nikamwambia sikia, hili ni jambo la damu, agano la damu. Kwa nini? Si aliua. Sisi nataka watoto wake wafe. Tutolewe watoto 7 katika nyumba ya Sauli, tuwaue hapa mlimani, ndipo damu itamwagika. Nilikuwa nawafundisha juzi maana sababu umuhimu wa kukanyaga madhabahu ambazo shetani amefanya matambiko. Walokole wengi wanakaa nyumbani, alafu wasema ninavunja mapepo yaliyo milima ya Uluguru, hayatoki. Huko nyumbani kwako utayatisha tu kwa muda, lakini sina makao. Biblia inasema mtakapo kanyaga mahali hapo nimewapa. Kwa hiyo lazima mkanyage. Hawajui mahali jinsi ya kukanyaga. Kwa hiyo hapa nahamasisha nchi nzima ingie kwenye maombi, na nchi nzima wana maombi. Kumbukeni mapango ya zamani. Mnayakumbuka mapango yenu? Kumbukeni mapango yenu mlioyaacha, mmeyatelekeza. Turudi kwenye mapango. Turudi kwenye vijiji. Turudi kwenye nyumba, nyumba kwa nyumba. Ibada za fellowship kama za zamani. Acheni kuimba kwa playback CD. Unipambio za kuimba huku na playback CD nyuma. Tuimbe kwa roho wa Bwana. Ibada mpaka turudishe sanduku la Mungu. Lirudi sanduku. Kama sanduku la Mungu halijarudi katika nchi, ole wenu. Narudi kwa wana maombi. Unajua Daudi akasema hivyo tu, haina shida. Akawatoa watoto 7 wa Sauli, akawapa jamaa sadaka, wakawaua, akawatundika kwenye miti juu ya jabali. Nguzo ya kwanza, msalaba wa pili, msalaba wa tatu, mpaka wa 7. Tandika watoto wa Sauli. Ile jioni tu walipokatwa vichwa wale jamaa wakafa. Mvua ikanyesha. Na aliyetoa mvua ni Mungu. Kwa hiyo Mungu alizuia mvua kwa ajili tu ya watu waliokufa. Nawaambieni wakuu wa nchi, nawaambieni nyinyi mawaziri, wabunge, msije mkaenda kugombea, mnataka ukubwa kwenye majimbo yenu, mnaenda kutoa kafara watu. Nawaambieni kabisa, mganga anawaambia akasababisha ajali. Nawaambieni hiyo damu mtadaiwa, mtadaiwa, mtadaiwa. Labda sio Mungu aliyeniita. Ikiwa mimi niliacha kazi zangu na Mungu ananipa pesa, sadaka, watu wanatuma sadaka zao zote zinateketea, sijinufaishi mwenyewe. Sadaka zote zinakwenda kwenye mapango, zinakwenda kuzunguka huko, zinakwenda kwenye injili, kwenye media.
Huyo Mungu aliyeniita ambaye si faidi hata shilingi 10 mimi. Mungu amenizuia. Yaani mimi nikipata hela jamani ni kama mateso kwangu. Nasema oh, hii ni ya injili, ni ya Bwana tu. Inateketezwa. Leo ninyi hapo mlipo mnafanya ujenzi nyumba yako ya kulala kwa sadaka za watu wa Mungu. Kamuulize Eli na watoto wake. Kamuulizeni Eli na watoto wake. Mungu aliwaacha salama. Kama Mungu aliwaacha salama. Aliwaua. Aliwaua. Na ninyi mtakufa. Mmelizuia sanduku la Mungu lisionekane mbele ya watakatifu. Hawalioni sanduku la Bwana. Mmezuia ninyi. Nataka tuingie kuomba. Naomba watumishi wa Mungu tujikaze tuombe. Tuombe kidogo, tuombe kidogo. Oh, nasikia nguvu ya kuomba. Oh Yesu. Naomba tuombe. Naomba tuombe toba, tuombe toba kwa ajili ya maaskofu na wachungaji. Tuombe toba kwa ajili waliopewa dhamana ya kanisa. Wameng'ang'ania watu wa Mungu, wamewauza kuzimu. Wameuza, wamewatolea sadaka za makafala. Kanisa la Mungu halionekani. Tuombe kwa ajili ya nchi. Tuombe toba kwa ajili ya mkuu wa nchi, kwa ajili ya rais. Tuombe rehema kwa ajili ya mawaziri na wabunge. Tuombe rehema kwa ajili ya mahakama, kwa ajili ya bunge, mahakama na serikali kuu. Tuombe rehema kwa ajili ya wizara mbalimbali. Watu wanapewa fedha za miradi, wanakula. Miradi haikamiliki kwa wakati, wanatafuna pesa kabisa. Jamani, wanaona hivi. Watoto wadogo wanakosa haki zao za kimsingi ambapo serikali imeshatoa budget, lakini mawaziri tu wanakula ile pesa. Wanakula tu. Wanakula tu. Wafanyabiashara wanadhulumu tu watu. Wanadhulumu tu. Haki haipo mjini. Dhuluma imeingia mjini. Na watakatifu tupo. Tumwombe Mungu toba. Tumwombe Mungu toba. Tumsihi tu Mungu atusamehe. Mungu atusamehe. Kama mtu mmoja anasikia kuimba, taratibu tu, kama unaweza kuimba tu, wimbo wote tuimba tu. Alafu tutamke neno. Kama mtu mmoja anasikia kuimba, ngoja niimbe mwenyewe. You.
Unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi, Yesu unaweza,
Yes Lord. Unaweza, unaweza,
unaweza, o Baba,
unaweza e Mwokozi, unaweza e Mwokozi,
Yesu unatosha,
unatosha, unatosha, unatosha e Mwokozi, unatosha e Mwokozi.
unatosha, e Baba. Yesu unajibu,
Unajibu, unajibu, unajibu e Mwokozi, unajibu e Mwokozi.
unajibu uko peke yako, wewe ndiwe Mungu,
Ndiwe Mungu, ndiwe Mungu, ndiwe Mungu e Mwokozi, ndiwe Mungu e Mwokozi.
ndiwe Mungu. Baba unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza e Mwokozi.
unaweza, naishindwa,
Erekeseke nenarababa kusakarabo naramamasaka rikorabo rinarabasiko.
unaweza.
Unaweza, unaweza e Mwokozi, unaweza e Mwokozi.
Wewe ndiwe jibu,
Ndiwe jibu, ndiwe jibu, ndiwe jibu e Mwokozi.
ndiwe jibu, ndiwe jibu.
Oh, ndiwe jibu, ndiwe jibu, ndiwe jibu, e Mwokozi, ndiwe jibu, e Mwokozi.
Ndiwe jibu Baba, ndiwe jibu. Wewe kimbilio,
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 kimbilio Baba.
kimbilio.
Rabo Sakaraba.
Baba, Baba ushikae maagano, ni wewe ushikae maagano na rehema Bwana, ni wewe ushikae maagano kwako wapendao.
Rokoshina bashakara babori. Yamba baba shakara babisi.
Tunaomba rehema Bwana, tunaomba toba Bwana. Tumeacha nyua zetu, tumeacha nyua zako, tumeacha agano lako, tumeiacha madhabahu yako, tumeliacha neno lako. Maaskofu wetu na wachungaji wetu na wahubiri wetu na mitume wetu, tumeacha, tumeacha, tumeacha Bwana, tusamehe.
Na mapenzi yako hatujatenda sawa sawa na kusudi lako. Rebosa, turehemu Bwana, tunaomba rehema, tunaomba rehema Bwana, maombi yote Tanzania tunaomba rehema.
Tunaomba rehema Bwana, tunaomba tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, samehe Tanzania, samehe kanisa lako, samehe watu wako Baba, tunaomba rehema. Tumekosa sana, tumetenda dhambi, tumeacha maagizo yako, hatukuitii sheria yako wala kulishika agano lako. Tumeenda mbali, hatukujua sauti yako, hatukuisikia sauti yako, hatukuisikia sauti yako, hatukuisikia sauti yako. Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba turehemu, Baba tusamehe, Baba tuhurumie, Baba tuhurumie, Baba tusamehe, Baba tusamehe. Samehe maaskofu wetu, samehe wachungaji wetu, samehe wachungaji wetu, samehe mitume, samehe manabii. Wameacha enzi yako. Ni kweli uliwaita, lakini wamejiuza, wamejiuza kwenye madhabahu za mashetani, wamejiuza, wamejiuza Bwana, wamejiuza Bwana, wamejiuza, wamejenga madhabahu mpya, wamejenga madhabahu za mashetani, wamejenga madhabahu za mapepo, wamejenga madhabahu za kuzimu, wamejenga madhabahu za Freemason, wamejenga madhabahu za Illuminati, wamejenga madhabahu za joka, wamejenga madhabahu za mashetani. Baba tusamehe. Wamewatazamisha watu wako, wamewachanganyia chokaa isiyokorogwa vyema, wakawanywesha watu wako. Baba mtakatifu tusamehe. Wamechanganya chumvi na mafuta, wakawaambia watu hii ndiyo miungu yao iliyowatoa katika nchi ya Misri, hii ndiyo miungu iliyowatoa dhambini. Wamewachanganyia watu, wametafuta keki, wanasema eti ni keki ya upako. Baba samehe, Baba samehe, Baba samehe. Watu wako wamechanganyikiwa, wamama wamechanganyikiwa, wamevurugwa, wamevurugwa, hawajui pa kwenda. Kanisa limevurugwa, kanisa limevurugwa, halijui pa kwenda, halijui pa kwenda. Baba, wamama wamevurugwa, mabinti wamevurugwa, vijana wamevurugwa, watoto wamevurugwa, wazee wamevurugwa. Oh, Baba, hawajui pa kwenda, wametwishwa magonjwa, wamewekewa magonjwa, wamewekewa mateso, hawajui pa kwenda. Bwana samehe, Bwana samehe, Bwana samehe, Bwana samehe, Bwana samehe, Bwana samehe, Bwana samehe Bwana. Wametegemea waganga, wametegemea washirikina, wametegemea miungu yao, wametegemea madhabahu zao. Baba samehe, Baba samehe, Baba samehe, Baba samehe. Lisamehe taifa lako la Tanzania, samehe taifa lako la Tanzania, samehe ikulu yetu, samehe ikulu ya Tanzania, samehe mahakama, samehe bunge linalotunga sheria na kutoa maamuzi. Sheria zimetungwa zingine ambazo Mungu hazijapendeza. Baba samehe, samehe Bwana, samehe vyombo vinavyotoa haki, samehe mahakama wamehukumu isivyo haki, samehe Bwana, samehe majaji, samehe mahakimu, Samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana. Tukumbuke, turehemu, tusamehe, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Jehova, tusamehe Jehova, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana.
Tumekuhuzunisha Bwana, tumekuasi Mungu wetu, tumetenda machukizo makuu mbele zako Bali tulivyoiasi sheria yako, bali tulivyoiasi neno lako, tukaenda
Tumekutenda dhambi, tumekutenda dhambi, sisi na wakuu wetu, sisi na wakuu wetu, tumepotoka, tumepotoka, tumepotoka Bwana, tumepotoka.
tukaenda mbali na hukumu zako Mungu, tukaenda mbali na neno lako Bwana, tukalitupa mbali kama kitu kiovu, tukazifuata njia zetu wenyewe.
Eria mona, Neria mona rabosika. Mungu wetu na Baba yetu, tumeacha kulisema neno lako, tumepeleka ya kwetu Bwana. Ndiyo maana kanisa limekuwa kama ukame.
Yesu, Yesu, Bwana uturehemu, Bwana utuhurumie, maana tumetenda machukizo makuu mbele zako Jehova, na dhambi yetu inafuka moshi mbele zako Bwana.
E Bwana, turehemu. Hakuna kweli, hakuna kweli, hakuna kweli. Tumesema matakwa yetu. Oh Mungu wa mbingu na nchi, tumepoteza wengi Bwana, turehemu.
Samehe uovu wetu Yesu, samehe uovu wetu.
Rikasakaraba, hatujasimama, hatujasimama.
Tumetenda ukahaba, tumetenda ushoga, tumetenda ulawiti mbele zako Mungu.
Rikababa, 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 riboseira, reborika, rikobobobobo.
Yesu, Yesu, raboshenderehoria mashekeresika makarabashandarabashekeresika riobokunta mekaremokoshenderebohoria mashekeresika riobosha remoshenderehoria mashekeresika riobosha.
Yesu, Yesu, ribobobobobo. Turehemu Bwana, turehemu Yesu, maana umesema mengi, tumesikia Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tufundishe kutenda ribobobobobobo yaliyo mapenzi yako, ribobobobobobo, tufundishe kutenda.
Oh Bwana, turehemu, turehemu mwana wa Daudi Yesu, turehemu mwana wa Daudi Yesu.
Yesu wa Nazareti, Yesu uliyemwaga damu kwa ajili yetu na kwa ajili ya taifa la Tanzania na kwa ajili ya ulimwengu wote.
Orisa ramashandarasikariobosa. Orisa karamashandarasikariobosa. Oh, makarabashandarahoria
Ribobobobobobo, ribobobobobobo,
Mekaremokosheteresiria mashehe.
riboseya, rabosika, ribosairaba, riboridababa, rikarirandarabo, rikoriorobobo.
Rabakashandarasikariobokunta. Oh, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, usituhesabie uovu Mungu.
Ariandarabo, Rabasika, Narabolika, Rikorobobosaya, Riborika Naraba, Riborika Naraba, Rikarababa, Rikarababa, Riboria Saira, Rebosaka, Ribosaka, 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 Ribo, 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 Ribo,
Rabashanarahoria mashende rekokarisaria, ponya kanisa Baba, liponya kanisa Jehova, ponya maaskofu wetu, ponya wachungaji wetu, ponya wainjilisti na walimu, ponya watendakazi.
Ribo,
Yesu, Yesu,
Ribo, Yaikaboria Saya, Miraba Baba, Ribo Saira, Ribo Saira, Miraba Baba, Bwana, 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 Ribo Saika, turehemu Bwana, Ribo Kariandarabo, Ribo Sakaraba, Rikoriandaraba, tusimame Bwana, tuitende kazi yako, Ribo Saka, kwa uaminifu sawa sawa na mapenzi yako.
ponya taifa letu Baba, ponya rais wetu, baraza la mawaziri, bunge la Tanzania, mahakama ya Tanzania. Yesu ponya, ponya Bwana, ponya Jehova. Rabashandaramashekeresikariobosha
Ondoa matakwa yetu, ondoa mawazo yetu.
reboshenderemohoriasa.
Ribo sakaraba, ribo sakaraba, ribo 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 saya narabosia niriamona raika naikariandaraba neriandorobo narabosika niriababa rikoriandaraba ribo saya nara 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 moria saika moria sa
Turudishe Bwana, turudishe Bwana, tutumike katika madhabahu yako, tulishike agano lako Mungu, tulishike neno lako Mungu, tuyatafute mapenzi yako Mungu. Turudishe Mungu kwenye madhabahu yako, turudishe Mungu kwenye sanduku lako Baba, turudishe pale Betheli kwetu Yesu.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, turudishe Betheli,
Nararara, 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 nariarara, nariabo, nariabo, nariabo,
Baba,
turudishe Betheli,
nariabo, bobo, ribo, bobo,
turudi
turudishe
bobo,
Baba.
Betheli kwenye sanduku lako, kwenye sanduku lako, kwenye sanduku la agano, kwenye madhabahu yako, kwenye sanduku la agano, kwenye rehema zako, kwenye sanduku la agano.
riara, nariara, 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 ribo, bobo, ribo, bobo, yes, ribo, rikara,
Tunaomba rehema Baba, tunaomba rehema, tunaomba rehema juu ya Ikulu, tunaomba rehema juu ya Ikulu, tunaomba rehema juu ya serikali ya Tanzania, tunaomba rehema juu ya Afrika Mashariki, tunaomba rehema juu ya Afrika Mashariki. Baba samehe, Baba samehe. Tunaomba rehema kwa ajili ya bunge la Afrika Mashariki, tunaomba rehema kwa ajili ya bunge la Afrika Mashariki, tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa ajili ya matambiko yaliyofanyika kwenye nchi hii. Tunaomba rehema kwa ajili ya matambiko, kwa ajili ya makafara yaliyotolewa kwenye nchi hii. Damu zimemwagika, damu zimemwagika. Tunaomba rehema juu ya damu iliyomwagika, damu iliyomwagika isiyo na hatia katika nchi ya Tanzania. Tunaomba rehema juu ya damu inayomwagika Afrika, Afrika, Damu inayomwagika kwenye migodi, damu inayomwagika kwenye vyanzo vya maji, damu inayomwagika kwenye vyanzo vya maji, damu inayomwagika baharini. Tunaomba toba, tunaomba rehema juu ya damu inayomwagika kwenye maji, maji ya kutumia nyumbani, maji ya kunywa, mito na vijito, vyanzo vya maji mapangoni, makafara yametolewa hapo. Tunaomba rehema, tunaomba toba juu ya ardhi, juu ya ardhi, juu ya barabara. Barabara imemwaga damu, imechinja watu. Tunaomba rehema Baba, tunaomba toba juu ya taifa, juu ya nchi, juu ya mabarabara. Mashetani yamemwaga damu, wametoa kafara, wanadamu wametoa kafara. Tunaomba rehema Baba, tunaomba toba. Rudisha mito ya maji, rudisha uchungu Baba, rudisha uchungu, uchungu wa kuomba. Wakaomboleze kama mwanamke anayeomboleza juu ya mzalio wake wa kwanza aliyefiwa mtoto wake. Rudisha uchungu kwa wamama waombolezao, rudisha uchungu wa kuomba, rudisha uchungu wa kuomba juu ya vijana, rudisha uchungu wa kuomba juu ya wababa, rudisha uchungu wa kuomba juu ya wachungaji, rudisha roho ya uamsho, roho ya uamsho, roho ya uamsho, roho ya uamsho ikaende ndani yao. Neno lako tulilolibeba, neno la uamsho likaende ndani yao Baba. Rudisha, rudisha Bwana. Wameibiwa watu wako, wameibiwa, rudisha nafsi zao, nafsi zilizoibiwa, rudisha Bwana. Watu wako wametiwa magerezani, magereza ya dhambi, dhambi ya ushoga, dhambi ya ushoga imewatia magerezani. Rudisha vijana. Leo vijana wameolewa, leo vijana wa kiume wameolewa na wanaume wenzao. Rudisha Baba hizo roho zilizotwezwa nguvu katika uasherati wao, katika machukizo yao. Rudisha Bwana, rudisha kwenye nafasi, rudisha kanisa lako kwenye nguvu ya Roho, rudisha kanisa lako, mwaga nguvu ya Roho, mwaga mito ya maji, mwaga chemichemi ya uzima, kama ulivyosema katika Zekaria ile sura ya 12 ule mstari wa 9 kwamba utamimina roho ya kuomba, chemichemi za maji zitatiririka ndani yao. Na ile sura ya 9 na ile sura ya 10 umesema utamimina mito ya maji, chemichemi ya uzima kwa ajili ya dhambi na kwa unajisi. Ee Bwana Baba Mtakatifu, likasimame kanisa lako, likasimame kusudi lako katika jina la Yesu. Rudisha watu mapangoni wakaendelea kuomba kama zamani, nguvu za Mungu zirudi kama zamani. Tunazikumbuka siku za kale, siku za kina Moses Kulola tunazikumbuka Bwana, siku za kina Paulo tunazikumbuka Bwana, siku za wakina Musa, siku za kina Joshua tunazitamani. Miaka ya kale tunaitamani, miaka ya kale tunaitamani. Kanisa lako lilienda kwa hofu, viongozi walienda kwa hofu ya Mungu, wachungaji walienda kwa hofu ya Mungu, viongozi wa serikali walienda kwa hofu ya Mungu. Rudisha hofu yako duniani Bwana, rudisha hofu yako kwenye taifa, rudisha hofu yako kwa taifa, rudisha hofu yako kwa taifa Bwana, rudisha hofu yako kwa taifa, rudisha hofu yako kwa kanisa, rudisha hofu yako Bwana, rudisha hofu yako kwa wachungaji na maaskofu, rudisha hofu yako ndani yao Baba, hofu yako ikatawale, hofu yako kwa wamama, rudisha hofu yako Bwana kwa wababa na vijana na mabinti, rudisha hofu yako Bwana katika jina la Yesu.
Tunakuhitaji uliye kisima cha uzima, wewe uliye kisima cha uzima Yesu, shuka kwa ajili yetu Baba, shuka kwa ajili ya kanisa lako Baba, sanduku lako la agano lirudi mahali pake Jehova, neno lako lipate kuhubiriwa Jehova, maana umesema utukufu wa nyumba yako ya mwisho utakuwa mkuu kuliko ule wa nyumba ya kwanza.
Yes Lord. Ndiyo Baba, ndiyo Bwana, ndiyo Baba, ndiyo, ndiyo, ndiyo Baba.
Tunakutaka na nguvu zako Mwokozi, kwa ajili ya ufalme wako Bwana, kwa ajili ya utukufu wako Bwana.
Yesu, rudisha. Hallelujah.
Tembea nasi Mfalme. Rabo shenderehoria masheke resekeremo shenderesikariobokunda. Tembea nasi Jehova, tembea nasi Mfalme. Orisakaramashandarasikariobokunta. Utukufu Wako ukaonekane Bwana, nguvu zako zikaonekane Bwana, ukapate kuhubiriwa vijijini na mijini Bwana, kwa nguvu na kwa moto. Raboshenderesikariobokundarahoria mashende rikonkarisaria mashenderesika ramashandarahoria masheke mekerebokoshenteresiria masheke.
Bwana, Bwana wetu, Mungu wetu, umetupenda. Ndiyo maana Bwana umetukumbusha haya.
Shuka Mungu wetu, tembea nasi Mungu, turudishe Mungu wetu, turudishe Baba yetu, sisi na familia
Unatupenda Ikarabo, unalipenda kanisa lako, unawapenda Watanzania, unaupenda
Wewe unayetutazama ungana na sisi.
zetu, sisi na kanisa lako Baba, sisi na maaskofu wetu, sisi na wachungaji wetu, sisi na kanisa lako, kanisa la Tanzania lipate kupona, kanisa la Tanzania lipate kupona.
Wewe unayetuangalia sasa ungana na sisi katika maombi haya. Unayetuangalia live katika mtandao wa kijamii, enda na sisi katika maombi haya. Angalia maombi haya tunavyoenda, enda na sisi, omba, omba ukiwa nyumbani, omba ukiwa ndani ya gari lako, omba, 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 lia.
Ponya kanisa, ponya taifa Baba, ponya watu wako Baba, tuponye Bwana, tuponye Jehova.
Wewe unayetutazama kupitia TV yetu ya Tengwa TV, endelea kuomba, usiache machozi yako achilia machozi yako, usiache kope zako bila kulia. Lia kwa Bwana, lia, ombea nchi, omba toba kwa ajili ya nchi, omba toba kwa ajili ya kanisa.
Raboshenderesiria masheke ribonkarisaria mashenderesika raboshenderesikariobosha ribokarisaria mashente orisakarabashandarasika.
Endelea kulia, endelea kuomba, endelea kuomba, maana njaa inakuja. Endelea kuomba, Mungu agairi alete mvua. Endelea kuomba, Mungu agairi uovu. Oh, endelea kuomba, turudi kwenye agano la Mungu, tusimamishe sanduku la Bwana la agano na madhabahu yake. Endelea kuomba juu ya neno la Mungu, endelea kuomba juu ya madhabahu, endelea kuomba juu ya agano la Bwana liweze kukumbukwa na kurudi. Turudi kwenye agano. Endelea kuomba wewe uliyeko nyumbani, uliyeko makanisani, endelea kuomba. Ukiwa kwa barabarani, endelea kuomba. Ukiwa umelala, endelea kuomba, endelea kuomba mahali ulipo, endelea kuomba toba, endelea kuomba rehema kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya kanisa. Mungu aiepushe nchi na mapigo na matetemeko ya ardhi, maana Bwana alionyesha matetemeko, alinionyesha matetemeko yanakuja. Bwana alinionyesha ugonjwa wa ajabu unakuja. Endelea kuomba kuepusha hiyo tauni, tauni isije juu ya taifa, isije juu ya mataifa mbalimbali tunayokaribia nayo jirani.
Tuponye na ghadhabu na adhabu inayolikalia taifa letu la Tanzania.
Oh, endelea kuomba, endelea kuomba juu ya nchi mbalimbali za duniani. Endelea kuomba, mwambie Mungu atusamee. Endelea kuomba, endelea kuomba Mungu atuepushe na majanga, majanga ya matetemeko, majanga ya njaa, majanga ya upepo wa kisulisuli, majanga ya upepo wa kaskazini na kusini. Oh, endelea kuomba Mungu atusamee, Mungu atukumbuke. Usiache kuomba. Roho ya uamsho ije juu yako. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Pokea roho ya uamsho, pokea roho ya uamsho, pokea roho ya uamsho. Jazwa kwa roho ya uamsho. Roho wa Bwana awe juu yako, roho wa Bwana awe juu yako. Pokea roho ya uamsho, pokea roho ya uamsho. Ujazwe kwa nguvu za Bwana, ujazwe kwa nguvu za Bwana. Wewe ambaye umeacha kuomba, ulikuwa zamani ulikuwa mwana maombi zamani, ulikuwa zamani mwana maombi, ulikuwa unaingia kwenye mapango, lakini leo umeacha, umekwenda na kuomba na godoro, umebeba na neti kwenda kuomba. Hebu rudisha hiyo neti, rudisha hilo godoro, nenda mlimani tumlilie Bwana, tembea kwenye mapoli tumlilie Bwana. Ni wakati wa machozi, ni wakati wa kulia. Usilale mpendwa, usilale nyumbani. Huu sio wakati wa kulala. Unaweza ukalala kweli nyumbani kwako, lakini gharika itakuja, gharika inakuja, itakufurika. Ghadhabu ya Mungu ni kubwa. Tuko siku za mwisho, Yesu yu karibu kutuchukua. Kumbuka siku za mwisho. Oh, vita ya tatu ya dunia. Endelea kuombelea kule Chadi, endelea kuomba juu ya Afrika, endelea kuombelea, ombea Angola, ombea, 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 ombea Afrika, ombea dunia nzima, ombea nchi za Ulaya, ombea nchi za magharibi, ombea maamuzi yanayofanyika na Umoja wa Mataifa. Kama sio wakati wa Bwana, maamuzi ya mnyama yasifanyike. Kama sio wakati wa Bwana, maamuzi ya ile joka yasifanyike, maamuzi ya mpinga Kristo ambayo hayajafika kwenye wakati wake. Kama ni maamuzi ya vita ambayo sio wakati wa Bwana, hebu endelea kuomba Mungu aiepushe hiyo roho, roho ya mashetani ya kuua, roho ya kuchinja chinja, roho ya kutoa makafara.
Utukufu wako Yesu ukatamalaki. Tawala Bwana tawala juu ya anga hili la Tanzania. Tawala Mungu, ukamshe roho ya uamsho ndani ya vijana, ndani ya mabinti, ndani ya wamama, ndani ya wababa.
Endelea kuziharibu hizo roho, endelea kuziangamiza. Usiache kuomba ili Bwana afanye kila jambo kwa majira na nyakati, kwa majira na nyakati yaliyokusudiwa.
Leta uamsho wa kweli katika nyakati hizi Bwana.
Mungu atukumbuke, Mungu aturehemu, Mungu atusaidie.
Tunakungojea Jehova, tunakungojea Mfalme. Washa moto wa uamsho katikati yetu Mungu, katikati ya familia zetu Mungu, katikati ya taifa hili Mungu.
Ndiyo Bwana. Yes.
Amsha kanisa lako Jehova, amsha kanisa lako Jehova, amsha watu wako Baba, watoe watumishi wako huko waliokofungiwa kwenye madhabahu za mashetani.
Moyo wangu wamazimisha Bwana, moyo wangu wa kuazimisha Bwana.
Sasa tunataka wale wa kuabudu halisi wapate kukuabudu katika roho na kweli. Tunakutarajia Mwokozi, tunakutarajia Jehova Mesia, Mungu wetu. Litembelee taifa la Tanzania, ukaturehemu Bwana, ukaturehemu Jehova, ukaturehemu watu wako Mfalme. Tunakutaka wewe peke yako Mwokozi. Raboshe Shekeresika robo.
Wanakwenda mwendo wa muda mrefu, mwendo wa kuomba si wa muda mchache. Tumekwenda mwendo wa muda mrefu na tumezungukia Morogoro hii. Ili ni pango letu la 5 katika kuzunguka katika mkoa wa Morogoro. Lakini kuna wengine walikuwa hapa leo ni siku yao ya 10, wengine ni siku yao ya 7, wengine ni siku yao ya 5, wanaotafuta uso wa Bwana kwa ajili yetu na kwa ajili yako. Ni kuombe mtumishi wa Mungu, tunaandaa kongamano pale Kawe, Dar es Salaam, ambalo tunategemea kulifanya mwezi wa 4, kongamano la maombi ya toba ya kitaifa. Watu watatoka mikoani kuja pale Dar es Salaam. Ni kongamano la maombi ya toba ya kitaifa, litakuwa pale Kawe, Dar es Salaam, na hilo kongamano linahitaji fedha. Nikuombe mtu wa Mungu, kama nilivyosema, hebu jaribu kugombania nafasi hii. Hii ndio nafasi yako pekee ya kutoa sadaka yako ili kufanikisha hilo kongamano. Toa sadaka yako kufanikisha hilo kongamano. Na kuomba mtu wa Mungu, usiache, usiache, usiache. Mpe Mungu sadaka yako. Hii ziara ya kuzunguka, huu ni mkoa wetu wa 3, ziara ya Morogoro tunahitimisha leo, lakini baadhi ya wanamaombi watabaki hapa wanaendelea kuomba, na sisi tunakwenda mkoa mwingine. Siku ya leo tunasafiri, tunaelekea mkoa mwingine. Tukifika huko tutakwambia kwamba tuko mkoa gani, maana tunaondoka tukiongozwa na Roho kwamba tuelekee mkoa gani sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unavyoweza kuona namba zetu za simu za kuchangia sadaka yako, weka sadaka yako, utamwona Mungu anavyokutetea. Weka sadaka yako hapo, na ukiweza mtu mmoja au wawili kujiorganize mkabeba ili kongamano la Dar es Salaam mkaligharamia ninyi wenyewe, mkalipa media, basi gharamieni, gharamieni. Kuna CRDB account, kuna NMB account, kuna Vodacom M-Pesa, kuna Tigo, kuna Airtel Money. Changia sadaka yako. Kumbuka kuwa watu hawa wanahitaji kusafiri. Hebu nimekuambia pale mara ya kwanza, wabebe hao watumishi wa Mungu. Wabebe watumishi wa Mungu hao. Wabebe, wabebe, wabebe. Sadaka yako utakapoitoa, wewe unaitoa kwenye akaunti ambazo zitatengwa TV, lakini nakuhakikishia hawa watumishi wa Mungu hatatoka mtu pangoni hapa bila mimi kuituma hiyo sadaka pia kwa kila mtu. Tunaachana nao. Wengine tunasafiri tunaondoka, waondoka baadhi wanabaki, baadhi wanaondoka. Nataka nikwambie, ukiwasafirisha hawa watumishi wa Mungu wasigharamie gharama yao kutoka Morogoro wakarudi walikokuwa kwa pesa yako, na kuhakikishia mahitaji yako yote ulikuwa unamwomba Mungu tangu zamani yatokee, usihangaike kuyaomba, majibu yake yako hapa. Haya ndiyo majibu yako. Mungu akufunulie kujua siri zake. Kama unataka Mungu akutendee mema, ni wakati wa uamsho wa kuiombea toba Tanzania na Afrika na dunia nzima. Wakati wa kusimamisha injili ya kweli ndio wakati huu ulioko hapa. Mungu akubariki. Hapa kuna wachungaji wamejitoa kuomba kwa ajili ya Tanzania, kuomba kwa ajili ya mikoa mbalimbali, kuomba kwa ajili yako. Ukiwatendea mema hawa watumishi wa Mungu, utamuona Mungu. Mungu ni wa ajabu, atafanya kitu kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Asante kwa kutusikiliza. Tutakupa taarifa zinazoendelea. Fuatilia Tengwa TV na TV mbalimbali, tutapeleka matangazo haya kwa ajili ya kuandaa hilo kongamano la Kawe. Tunahitaji mahema, tunahitaji spika, tunahitaji viti. Ningelikuwa kama watu wote ni kama mimi, kama wote mngelikuwa kama hawa, tusingehitaji mahema wala viti. Tuko tayari kwenda juani, lakini kwa ajili ya watoto, mimi sihitaji hema wala sihitaji spika wala sihitaji viti. Niko tayari tu kupata uwanja, wote mje uwanjani. Lakini kwa kuwa tunatumia makoo na nyinyi mtakuwa mko wengi, mmekaa mbali, tuweke spika, kwa sababu sauti za viwanda za magari. Zamani wakati wa Yohana Mbatizaji hapakuwa na viwanda, hapakuwa na magari. Kwa hiyo sauti ilikuwa inafika mbali. Leo kuna viwanda, kuna magari yanapiga kelele. Kwa watu wameongezeka, idadi ya watu kipindi kile ilikuwa ni chache, leo watu ni wengi. Kwa hiyo tunaweka speaker kwa sababu ya watu wengi, sio kwa sababu ya anasa, wala hakuna anayetaka ukubwa hapa. Hapa tumejitoa dhabihu kwa ajili ya Injili. Hebu weka sadaka yako mahali sahihi. Mungu atafanya kitu kwa ajili yako. Tupate mahema, tupate viti. Kuna wamama wajawazito watakuja, kuna watoto wadogo watakuja, wananyonyeshwa, wakae kwenye hema kwa ajili yako. Ukitoa hiyo sadaka, Mungu ataiponya Tanzania, ataiepusha Tanzania. Hiyo tauni haitafika Tanzania, yale matetemeko hayatafika Tanzania, ile njaa ambayo tuliona watu wanakula. Nitamuomba mtumishi wa Mungu aliyeko Iringa ambaye aliona hiki akashuhudia kwangu, akanipigia simu akasema, mtumishi unachosema ni sahihi. Akasema aliona watu wanakula watoto wao, watu wanakula watoto wao. Na waambieni watumishi wa Mungu, ili ni anga liko juu, maamuzi ya mbingu hamyajui. Mbingu zinawaza nini? Ni wana maombi peke yao, watu waliokaribia Mungu Wanaoweza kumkaribia uso wa Mungu ndio wanaokaa barazani kwake. Wanaokaa barazani kwa Mungu ndio wanajua siri za Mungu. Hili jua unaona linawaka hili lina kitu. Wewe uliye makini, mwenye akili, ufahamu. Na Mungu akubariki.